Naomba nianze hivi kwenye kile kitabu cha Ayubu, naanza na siku. Labda nikupe somo. Somo linasema ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina. Ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina ndiyo somo langu. Ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina. Na hapa nimzungumze mtu anaitwa Job kwa Kiingereza au kwa Kiswahili anaitwa Ayubu. Yeye Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana kuliko hata hivi tunavyofikiri sisi, na akawa muda wote hana la kufanya, anamtafutaga Mungu tu. Lakini kwenye hiyo hiyo hali ya kumtafuta Mungu, kumwabudu Mungu, ukimtazama Ayubu yuko maombi, yuko ibada, yuko kusikiliza neno, na Biblia inamtambulisha kama kuhani mwaminifu. Ayubu muda mwingi hakuwa na bao la kwenda kucheza, hata kama alikuwa anapenda mpira, lakini pengine aliupa muda mchache, ila muda mwingi akaipa madhabahu kuabudu, kutoa sadaka. Basi katika hiyo hali ya kumpenda Mungu, Mungu akainua uchumi wake katika ile nchi. Ayubu akapata mifugo mingi, ng'ombe. Halafu kila mtoto aliyekuwa anazaliwa kati ya Ayubu na mkewe ni mtoto wa mapatano. Kwa hiyo Ayubu akaanza sasa kufanya mchakato wa kuongeza watoto. Mali amepata, mke anaye, na watoto akapata wazuri wazuri wa kupitiliza. Ayubu akasema sasa maisha ndio haya, akawa anamwabudu tu Mungu. Lakini ikainuka jaribu. Shetani akamtafuta Ayubu, akaenda mpaka kwenye meza ya Mungu. Shetani akamwambia Mungu, Ayubu, Mungu akamwambia, umuone huko duniani Ayubu ni mtu anayenipenda kuliko watu wote. Shetani akasema ni kweli, namjua, lakini kwa sababu wewe umempa mali nyingi na umemzingira kwa ulinzi wa malaika wako. Maana yake ni nini? Shetani alipoona mafanikio ya Ayubu, alitaka mkate Ayubu moja kwa moja bila kwenda kwa Mungu. Na kilichompeleka kwenye kamati ya Mungu ilikuwa ni ziara ya kuharibu maisha ya Ayubu. Sasa akakuta Ayubu ana kila kitu. Mungu akamwambia sasa, hapana, ili ujue moyo ulioko kwa Ayubu, nenda kamnyang'anye vitu vyote. Kwa mapatano, Shetani na Mungu wanaweka kikao cha kumfilisi Ayubu ili waupime kama upendo utabaki. Shetani akarudi spidi sana, akaua mifugo yote, akanyakua kila kitu, akapiga na uzao wake. Watoto wakawa wanakufa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Ayubu akawaza nini? Wote marafiki wa Ayubu walikwenda kwake zaidi ya mara tatu, walimwambia nini hii? Au kuna mahali umekengeuka? Ayubu anasema hapana. Nini hii Ayubu mara tatu? Na jamii yote iliyokuwa imemwamini Ayubu ikaanza kuona Ayubu anaisha. Watoto wote nao wakaanza kukufa moja baada ya mwingine, wakaisha. Shetani akaenda sasa kuanza kumaliza na mwili. Alipoanza kugusa mwili, kiungo kimoja anakitia kidonda kinaanza kuoza, kiungo kingine anakitia kidonda kinaoza, ngozi yote akaitia kansa. Hakuna daktari wa kumpokea Ayubu. Shetani anafurahi, yuko kazini. Mke wa Ayubu akachoka ile harufu, akachoka ule uozo, akasema kwa watu niliowaona wanaamini hivi duniani na wewe ukiwa mmoja wao, si bora umkufuru Mungu twende hata kwa mganga. Mke hakuiona neema ya Ayubu, hakuona uchaji wa Ayubu muda wote. Mimi niwaombee nyie wake mnaokwenda kuolewa na mliokwisha olewa, ukiona kuna neema mahali fulani, elewa na iheshimu, kwa sababu inaweza ikawa kwa huyu uliyepewa na isiwe kwa baba yako wala mama yako, sababu nafasi anayoingia Mungu hawaingii wanadamu. Bwana asifiwe sana. Mtakaoolewa binti zangu, ukipewa mtu ambaye umeona ndani ana neema, heshimu. Kabla hujashauriwa na shangazi, bibi, mjomba, nani, mfuate huyo, mwambie, hata kama ni mmeo, mwambie nishauri kuhusu jambo hili. Na ikitokea yeye amekushauri, lipokee kwa 100%, kwa sababu ndani yake kuna Mungu na kuna namna anavyojua yeye. Hasa watu wengi tunafeli. Unaweza kumshauri mtu akakwambia nini?
Lakini anapotea. Hatakuja kuwa strong, hatakuja kufanikiwa. Sasa neema tutaomba watu tuanze kupata sauti ya Mungu kwenye mashauri. Kijana wangu mmoja Zakaria alifundisha hiyo, nilipenda, na Mungu ampe neema kubwa zaidi ya kuendelea kuwainua watu. Kuna watu wanazikataa sauti kabisa. Zakaria imekuja anaikataa, anapingana nayo. Wakati sauti ya kupinga ni ya Ibilisi, ya Mungu hutakiwi kuipinga. Mke wa Ayubu anamwambia mumewe waliyezaa naye watoto karibu 7, anamwambia sikiliza, mkufuru huyu Mungu sasa hana maana. Ayubu katika ile neema ndio ulikuwa mtihani wa mwisho. Anasema wewe ni kama wanawake wapumbavu tu, siwezi kukuelewa. Yaani siwezi kukuelewa kwenye habari ya Mungu, siwezi kuelewa. Wewe ni kama wale wapumbavu ambao tumewasikia. Mwanamke akafyata ulimi. Nikuulize swali, vipi siku Ayubu ameinuka, afya imeimarika? Vipi siku Ayubu amepiga losheni nzuri, mifugo imeanza kuinuka, uzao mwingine ulio mzuri kuliko wa kwanza? Mke alikuwa na ushauri gani? Mke alikuwa na ushauri gani tena? Ndio maana ni rahisi wewe kukataliwa, una mali, una kila kitu, umeonekana maskini wa kutupa, lakini vipi ukipata mali, mke ana ushauri gani? Sasa ninachotaka kusema hapa, Ayubu alichokifanya kwenye maumivu makali, yeye aligundua kwamba katika maombi yake Roho Mtakatifu akamwambia, wewe shida kubwa ni siku uliozaliwa. Hiyo ina matatizo, wala Mungu asingemruhusu shetani arudi kwako. Ni Mungu huyu huyu aliyekubariki na ni Mungu huyu huyu atakayerudisha mali. Lakini kitu kilichokuwa kimeleta shida, mateso yote mpaka mwili kuoza, kinachokutesa hiki ni siku ya kuzaliwa. Ulizaliwa siku ya namba mbaya isiyogawanyika. Ayubu, kwa kuwa Yesu hakuwepo na hakuwa anamjua, alianza kuilaani siku aliyozaliwa. Sura ya 3 mstari wa 1.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada ya hayo Ayubu akafunua. Baada ya hayo maumivu, Ayubu akafunua kinywa chake,
na kuilaani siku yake.
akailaani siku yake.
Ayubu akajibu na kusema,
Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza,
Anasema hiyo siku iwe giza, Mungu asiangazie hiyo siku kutoka juu.
Mungu asiiangalie toka juu,
Yaani kaichukia ile siku kwa sababu ndio imesababisha mateso. Sasa wangapi mna siku mbaya hapa? Wangapi mna siku mbaya? Tuendelee.
wala mwanga usiiangazie.
Wala mwanga usiangazie.
Ishikwe na giza,
Anasema ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake.
giza tupu kuwa yake. Wingu na likae juu yake.
Anasema wingu na likae juu yake,
Chote kiifanyacho siku kuwa giza
chochote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe.
na kiitiishe. Tena usiku huo
Tena usiku huo, unaona alivyokuwa ameudhika, yaani bado anashambulia tena usiku huo, na wenyewe ule usiku, yani kusipambazuke, ushikwe na giza kuu.
na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka.
Na anasema hata katika siku za mwaka ile siku aliyozaliwa itolewe. Labda ndio hizi leo ambazo unaona nyingine ina 29, nyingine ina 28, nyingine haifiki 30, nyingine hivyo. Inawezekana ile siku moja iliondolewa kwenye kalenda ili aendelee kuwa hai. Sasa ya kwako tuendelee, utanielewa vizuri tu.
Anasema tena usiku huo usihesabiwe katika siku za mwaka,
Anasema tena usiku huo usihesabiwe katika siku za mwaka,
wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
na wala usiingizwe kwenye hesabu za Mungu.
Tazama usiku huo
Yaani utajua tu huyu mtu alikuwa na hasira kiasi gani. Anasema tazama usiku huo na uwe tasa.
na uwe tasa, wala isiwe ndani yake.
Yaani ina maana ule usiku watu wasizaliwe, biashara zisifanyike. Yaani Ayubu anafanya ukombozi wa tarehe aliyozaliwa, ndio anaifanyia ukombozi kwa sababu yuko kwenye hasira kubwa, yuko kwenye maumivu. Kwa nini zaliwe tarehe hiyo?
Amen.
Nitakupeleka mahali pengine uone anavyolaumu mpaka tumbo.
Tazama usiku huo na uwe tasa,
Anasema usiku huo uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana,
Na waulaani hao. Yani kama kuna wale wanaoulaani mchana, basi waulaani na ule usiku.
hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiatani, nyota za mapambazuko yake.
Ndio. Yani unajua Lewiatani ni lile joka ambalo linatumika kama ibilisi mkubwa kule China, bara ya Asia, Korea, na maeneo ya Thailand na Filipinos wanamfahamu kama dragon. Ni joka moja ambalo yani lina mfumo, yani linafanana na dragon. Ni joka ambalo niliwahi kufundisha, lina namna mbaya sana. Likiingia kwenye familia yani linaweza kuwauguza, yani hilo ni baya duniani, yani hata wachawi wanalitumia Lewiatani. Sasa anasema na anamuhusisha Lewiatani kusaidia ile siku kuiharibu.
Anasema hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiatani, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate,
Ndiyo. Na utafute mwanga lakini usiupate,
wala
wala usiyaone makope.
usiyaone makope ya asubuhi, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu,
Kwa sababu hapo sasa analaani siku aliyozaliwa, analaani tumbo la mama yake, analaani vitu vingi mtu mwenye maumivu haya.
wala kunifichia taabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea mimbani?
Unaona, anasema yani bora angekufa akiwa kwenye mimba hajajitambua kwa na akili.
Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni?
Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni?
Mbona hayo magoti kunipokea?
Mbona hayo magoti? Kwa nini ile miguu ya mama yake iliruhusu kitoto kitoke huko kipokelewe miguuni? Analaumu Ayubu.
Au hayo maziwa hata nikanyonya?
Au hayo maziwa.
Maana hapo ningelilala
Maana hapo at least angelala.
na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, pamoja na wafalme na washauri wa dunia, hao waliojijengea maganjoni, au pamoja na wakuu wenye dhahabu waliozijaza fedha nyumba zao, au kama
Ndiyo. Ndiyo.
kuzikwa mimba iliyoharibika, nisingekuwako.
Twende 13. Maana hapo ningelala na kutulia.
Yes. Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika.
Rudia. Twende sasa sura ya 10. Ayubu hiyo mstari wa 18.
Amen.
Twende hapo.
Kwa nini basi kunitoa tumboni?
Kwa nini basi kunitoa tumboni?
Ningekata roho lisinione jicho lolote.
Ningekata roho.
Ningalikuwa kama mtu asiyekuwapo.
Nangelikuwa kama nangelikuwa
Ningalikuwa kama mtu asiyekuwapo. Ningalichukuliwa kaburini kutoka tumboni. Je, siku zangu si chache?
Je.
Acha basi, usinisumbue, nipate ngaa kutuzwa moyo kidogo.
Kutunzwa na moyo kidogo. Asante Ayubu. Umeona vita yake na siku. Yaani shambulizi ya malumbano yote ni ya siku aliyofanya nini? Aliyozaliwa. Sasa wewe kama upo unajua zile siku tangu uumbaji, zile siku za mgawanyiko zote za uzalishaji zilikaa kwenye kiwango cha Mungu, na Mungu alipanga siku zile zisizogawanyika zikawa ziko kwenye utasa. Sasa neema ya Kristo Yesu alivyokuja, ndio maana yeye alizitumia zile siku zisizogawanyika. Ile namba 3 akaifanya kuwa ndio namba ya ukombozi. Umenielewa?
Amen.
Ile namba 7 akaifanya kuwa ndio namba ya utimilivu. Namba 9 akaifanya kuwa ndio namba ya uponyaji. Kwa hiyo zile siku ambazo zilikuwa zimeharibika kwenye kikao chake na Kristo ndo alifanya. Sasa nyinyi manabii mnaopokea watu sehemu za ofisini kwenu, saluni, wapi na majumbani, kwenye maduka, lazima muwe mnavielewa hivi vitu, msipeleke injili feki mkawakwaza watu. Maana utadauti. Unaona mimi niko kwenye runinga hapa, hakuna mtu anaweza akachallenge message hii.
Kabisa.
Hakuna mtu anaweza akachallenge. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanatheolojia, najua ninachokifundisha na tayari nina evidence ya kukitotea kibibilia.
Amen.
Manabii wengi wameitwa feki kwa sababu wanatoa mafunuo ambayo hayako kwenye neno, hayasimamiwi na neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona kwamba kesi kubwa iko kwenye kuzaliwa. Unaweza ukawa unaishi maisha yasiyo yako kwa sababu ya tarehe uliozaliwa. Kama walikubeba kama kichanga wakakuweka wakfu, ile ilikuwa ni taarifa kwamba na wewe utakuwepo kama Mkristo, sio ulinzi. Hamjanielewa. Mtoto yeyote mchanga iwe mkubwa akiwekwa wakfu ni taarifa kwamba amekonektiwa kwenye Ukristo, lakini sio kwamba atalindwa ili asife kwa ajali. Tuna watoto wako majumbani, tuna watoto sahii wako kwenye biashara, wengine wanaendesha magari, wako kwenye mabasi, wengine wana maopereta sehemu tofauti. Unaweza ikawa yuko hapo, lakini pale ndio mlango wa kuja kutoa uhai wake. Sio raha, sio furaha. Mtoto amezaliwa, nafasi ya ulinzi ni ukombozi wa tarehe yake.
Amen.
Ndio nafasi ya ulinzi.
Amina.
Usipoikomboa tarehe yake ya kuzaliwa, hujakomboa maisha yake. Hamwezi kuelewa ninachokisema.
Amen.
Ninazungumzia tarehe. Adui akiona we ni mcha Mungu sana, anatafuta mahali ambapo, muulize Daniel. Daniel vile alivyokuwa mtu wa haki mbele za Mungu, adui akaanza kutafuta udhaifu wake kwenye eneo hilo hilo la haki. The same Ayubu alivyoonekana ni mcha Mungu akupitiliza, hana engo, adui akamfuata Mungu, akampa vigezo kwamba Ayubu agusiki kwa sababu wewe umemwekea 1 2 3. Mungu akamruhusu, nenda kafanye uharibifu. Akamfuata na uharibifu ukatokea. Kama watoto wa kwanza walikuwa 7 wakafa, kwa nini wasingezaliwa tu wale wakakutwa na hao wakawa 14? Alafu uzao wa kikuhani si bado ingekuwa baraka?
Kabisa.
Usije ukafurahi kuona kwamba pengine kuna kaneema mtoto wako labda ukaona ana akili sana. Sikiliza. Kwanza mueleze habari ya ufalme na siri za ufalme.
Yes.
Huyu aliye mzuri leo ndio mbovu kesho, kama hana ulinzi. Kama hana ulinzi. Utafurahi leo kaja na mchere, kaja na sukari, lakini alikolala hujui. Habari inayokuja itakuwa ni ya masikitiko. Uhakika wa kizazi ni kukomboa tarehe. Uhakika. Kwa sababu tarehe iliyokusudiwa yeye kuishi lazima iwe na uwezo mbele za Mungu. Ukikosa tarehe ya kuishi kwake ikiwa ina mapungufu, na tarehe ya kumaliza kwake haitakuwa sawa sawa. Unapomfungua kwenye muda, tarehe na siku, umemfungua kuishi kwake duniani na kuruhusu kwenda kwenye tarehe ya Mungu iliyokusudiwa.
Amen.
Ukiongea na watu ambao hawajakutana na misala ya namna fulani hivi kwenye uzao, hawezi kuelewa hii. Lakini siku akikuta hii sauti itawarudia.
Amen.
Na Bwana aliniambia kabisa, unapoenda kuongea jambo hili, sauti hii itafuatana nalo.
Amen.
Wengine wataielewa, hata kama wataelewa kwenye darasa hili, lakini kuna tarehe ambayo itakuja, itakukumbusha, sauti hii itakurudia.
Yes.
Wewe unaweza ukaona biashara zinaharibika, ukaona uzao wako unaharibika, ukaona vitu vinaharibika, usijue. Ndio maana nikawaambia kwamba leo lazima tusimame na hili. Tarehe yako ya kuzaliwa lazima ikombolewe.
Amen. Amen.
Ndio, karibu, mpe mic, mpe mic. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi tarehe yangu ya kuzaliwa wazazi wangu hawakuiweka katika mfumo wa kueleweka.
Yeah.
Mpaka sasa hivi sielewi inakuwaje.
Unaishi kwa neema. Asante kwa swali zuri, mpigie Yesu makofi. Wewe unaishi kwa neema. Sasa tarehe uliozaliwa unafikiri haipo? Kama haipo, Mungu si anaijua? Mkabidhi Mungu ile tarehe. Kwa sababu si wote wanakumbuka tarehe zao. Wengine hata wazazi wao wamekosea.
Lakini kama tarehe inakumbukwa ipo, haikumbukwi ipo.
Amen.
Ilikuwa sawa ipo, haikuwa sawa ipo, lakini tunachotakiwa ni kuikabidhi kwa yule mwenye neema.
Woohoo! Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa sababu miaka hata mingine wengi waliozaliwa miaka hii, wengine tarehe zao wengi sio za ukweli. Waliozaliwa miaka ile ya kuanzia 50, 40 na kitu, tarehe zao sio za ukweli. Kwa sababu kizazi na wazee wetu, wazazi wetu wa kipindi kile, sio hawa wazazi wa tarehe ya leo wanaoendesha birthday kuliko uhai.
Say. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nikuulize tena na mimi nikusaidie swali jingine. Ungeuliza vipi, mwingine aulize vipi mtume, hizi tarehe ambazo hazina ukombozi halafu inafanywa birthday kila mwaka? Yaani uharibifu unauidhinisha kila mwaka, unauidhinisha. Ndio maana unakuwa una partition, huwezi kuvuka pale. Utakuwa unafanyia sherehe namba, lakini haufanyii sherehe maisha yaliyobadilika.
Say.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Watu wengi wamekwamia mahali ambapo hawaelewi. Unaweza ukawa na maandiko mengi yakakupa hivi, lakini yasikupe password yako wewe. Kwa nini umenasa hapa? Maandiko, nimeona watumishi wengi wana maandiko utitiri, wanayatuma kwa wengine, wakati maisha yao wenyewe yamenasa.
Say.
Na nikuulize swali, wewe unaona kile ulichokijaza ni vizuri kimsaidie mwingine na kisikusaidie wewe uliyekijaza? Kwa sababu kile ulichokijaza wewe kinatakiwa kwanza kikusaidie wewe, alafu ndipo kimsaidie mwingine.
Haiwezekani. Amen.
Leo nashukuru kilichojaa ndani yangu ndio kinakusaidia wewe.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Usiwe na maandiko elfu. Siku hizi maandiko yametengenezwa hadi kwenye mtandao, ukigusa tu yanakuja 100, yanapangana. Ndugu zetu hata wa Sabato walikuwa walianza kwa maandiko mengi ya kutia moyo, walikuwa wameyatengenezaga mengi, yako tu kwenye mtandao, walishayafidi huko. Kigusa hivi maandiko yanatiririka. Lakini andiko, Biblia inasema andiko linaua, neno linauisha.
Amen.
Mimi ukinitumia, nitumie neno, usinitumie andiko.
Amen.
Kwa sababu maandiko Karimu anaweza akawa nayo 700, lakini bado maisha ya Karimu yakawa hayatoki pale. Ni bora awe na neno moja ambalo litaingia kubadilisha maisha.
Hallelujah.
Biblia inatuambia neno ni Kristo, sio mistari.
Amen.
Ndio maana yeye akiingia sehemu anafanya mabadiliko kwa sababu yeye ni neno.
Amen.
Yeye ni nini? Ni neno. Nimeona watu wanafanya maombi milimani, wanafanya maombi sana. Wanafanya maombi milimani, wanahubiri, wengine wamesenya na kuni wakaziweka hapo, wakarundika moto mkubwa sana wa kuni. Alafu ukaanza kuwaka ule moto, wakasema tumeita nguvu ya Elia. Tumeita nguvu ya Elia. Na huu moto sasa tunautuma. Wakaanza kuutuma ule moto kwa adui zao. Tunautuma huu moto kwa adui, moto umewaka kilindi cha namna hii. Nimeona hilo tukio Mwanza. Moto kwenye simu ya mtu. Wakaanza kuutuma kwa adui zao. Wakaanza kuutuma. Nikamuuliza yule rafiki yangu, hawa jamani waombaji sana, ni wazoefu wa ule mlima, lakini hizi kuni si walisenya wao? Ndio. Walikata wakakausha, zingine si wameokota, Huu moto hautafanya kazi. Hautafanya kazi. Kwa nini? Ilitakiwa kwanza huu moto wautume kwenye maisha yao, uinue maisha yao. Huu moto uinue ufahamu wao. Huu moto uinue mifumo ya kazi zao. Alafu wakija wamefanikiwa, ndio sasa wageuze kwamba sasa huu moto umetupa majibu, sasa tunamweka kwa adui ashambuliwe. Lakini wewe unaleta moto, ukitoka pale unatembea kwa miguu mji mzima, unagongea pesa kwa watu 200, 500 mji mzima. Alafu wewe umetuma moto kwa adui. Umetembea kwa miguu mji mzima, alafu wewe una moto wa Elia. Wewe hujawahi kupima upako ile nguvu ya Nuhu pamoja na nguvu ya Elia. Nuhu analaumu kunguru amemtoa, anasema hafai. Na bahati nzuri yule kunguru alienda mazima. Nuhu alivyotoka hakumuona.
Kwa sababu watu wametoka kwa hasira kwa taarifa zingine. Alafu kunguru naye kaenda mazima. Lakini Elia amemuona kunguru, amemhudumia wakati anataka kukata roho, amepata kitu. Alafu akainuka akaendelea kutabiri. Ni kunguru yule yule. Kunguru yule yule. Makimori anamwambia hakuna ndege mzuri kama kunguru.
Moto ambao aliingizwa Danieli haukuweza kumuua. Nani wale walioingizwa kwenye moto?
Na nikwambie tu hapo
Kwa sababu wale moto walioingizwa kwenye moto wakina Meshaki, Abednego, Shadraka haukuwaua.
wakina Shadraka, Meshaki na Abednego haukuwaua.
Kwa hiyo ni moto, lakini jina wote ni moto. Ni namna gani mifumo ile, huyu kaungua na huyu akufa.
Sasa huyu ni wa Mungu. Kwa mfano ungekutana na Meshaki, wale walikuwa wakuu wa wilaya, wanamiliki majimbo fulani, ni vijana ambao walimpinga rais wao kwamba hatuwezi kusimama na hii mambo unayotuelekeza, akawatumia moto.
Okay.
Moto ukiwa kwa Mungu ni kwa sababu ya neema na baraka.
Amen.
Lakini ikiwa watu wamempinga Mungu, moto unakuwa ni sehemu ya maumivu kwao. Kwa sababu Meshaki, Shadraka, Abednego walitoka, lakini wale manabii wa bahari waliokuwa wanakwenda kinyume na Mungu, ule moto uliwateketeza mpaka maji, mpaka madramu na kila kitu.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi ambao wamefikiri tarehe zao hazijagawanyika sasa? Sio nzuri, labda umefikiri tarehe yako ambazo unajua ukiweka kwa mbili hivi hazigawanyiki. Yaani hatutaki iende 1.5. Usije ukalazimisha ambazo haziko sawa. Hebu tusimame, ambao unajua tarehe yako haigawanyiki. Tarehe yako haigawanyiki, yani pengine ni 19, ni 17. Wewe unainuka. Tutafanya summary. Okay. Si unaona eh? Tuko wengi kidogo ambao tarehe hazigawanyiki. Lazima utakuta kuna adui ameshikilia kitu hapo. Bwana asifiwe sana. Kwenye tarehe isiyogawanyika kuna attack ambayo inasumbua. Kuna shambulizi ambalo linakuwa limesumbua. Na tutakapoikomboa hii tarehe, unaweza ukashangaa mabadiliko yanaanza kutokea. Mmenielewa vizuri? Unaweza ukakuta hii tarehe ndio imeshika macho haya. Ukakuta hii tarehe pengine inawinda kufanya uchumi usiende. Shika hii tarehe pengine imeshika hata uchumi na kitu kingine. The same hivyo na vile na vile na vile. Mwingine ikafanya wish tu maisha ya kawaida tarehe. Lakini kuna mtu ambaye pia sasa ana tarehe ambayo inawezekana ni halali, lakini pengine si halali, ni ya kuambiwa. Ila tu alichoambiwa aliona iko sahihi. Na anafanya sherehe, anaona kabisa mimi tarehe yangu inagawanyika. Mimi nilizaliwa tarehe 10, 5 5, nilizaliwa tarehe 4, 2 2, nilizaliwa tarehe sijui 1. Hiyo moja imebeba zote, mbaya na nzuri. Nilizaliwa pengine tarehe 6, nilizaliwa tarehe 8, tarehe 20, 22, 24, 20 hivyo. Lakini ikawa ni ya kusemwa na mwanadamu. Pengine na yeye alisahau kwa sababu siku hiyo alikuwa na maumivu makali, alivyokuja kutoka odini ndo anajua tarehe ilikuwa ya jana, kumbe ya juzi. Siki tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukija kwenye ukombozi, hatutakuwa na maana ya kukomboa za hawa tu. Tunakomboa mpaka za kwetu. Inawezekana na sisi tunaziishi, lakini nazo hazina kibali mbele za Mungu. Kulingana wewe hukuitwa, wazazi hawakujiandaa. Hizo hizo zimegawanyika, lakini ujio wako umevamia dunia hii. Sio, mnanielewa? Mimi naomba nisiwaudhi. Inaweza zikawa zimegawanyika, lakini mimba iliingia bahati mbaya. Ndio unaona hata anailaumu nani? Ayubu. Anakataa mpaka mimba yake kutungwa. Usiku ule anauharibu, anaharibu mfumo wa maisha yake yote. Anasema ni bora nisingetokeza nikafia tumboni. Na ni bora hata hilo ziwa wananyonya wengine wanapumzika, mimi nisingelinyonya kabisa. Naomba tukae alafu tutafanya summary. Bwana asifiwe sana. Lakini najua ujue hapa kuna kitu, hii ni ibada kubwa sana, alafu itakusaidia na utaona.
Mahali pengi umewekewa mikono haujawahi toka, umeombewa na upako wote wa kutosha, lakini unaona hamna dalili zozote. Mambo kama yanataka kuonekana yanarudi nyuma. Ukipata ukisakama imani unaona kama dalili zinakuja afu zinapotea. Unajua mimi nakufundisha lakini pia ni nabii.
Amen. Yes.
Na mwingine unaweza ukawa hapa leo, nitawaeleza mpaka kila mtu mfumo wake wa maisha ambaye unataka biashara gani. Usijui mnanielewa?
Amen. Amen.
Nitawaeleza.
Amina.
Nitawaeleza, lakini hapo lazima mnaniandalia sadaka ya maana.
Amen.
Kwa sababu usije ukamweleza mtu mlango wa kutokea na ujui akitoka atarudi lini. Anaweza akatoka ukamsikia China, alafu akaanzisha na makazi huko, alafu kule ndo kwanza hata hakutaji. Alafu unamshangaa tu sadaka anatuma Nigeria, kampenda tu mtu mwingine kule. Bwana asifiwe sana.
Se.
Mambo yote hapo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Punga mkono kama unanielewa vizuri.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ninachukua muda hapa, nilikuwa kwenye tarehe. Sasa tutaanza maombi yetu, tutaanza kwa ajili ya kuzikomboa tarehe kwa pamoja. Amen.
Amen.
Nafunga kwanza huo ukurasa sasa. Ni ufunge sasa. Nina mengi hapa ya kufundisha, lakini hili ni somo endelevu kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni somo endelevu kwa sababu kwa siku moja hatuwezi kuwa tumeikomboa siku yako, kwa sababu imebebwa na birthday kibao. Yaani imebebwa na maagano kibao, ile tarehe uliokuwa wewe umezaliwa. Nyingine wewe uliona nzuri, lakini kumbe siku hiyo hiyo wakaja na waharibifu. Na hiyo hiyo tarehe pengine na wewe umewahi, inafika siku ya tarehe kama hiyo, alafu unakuwa umefanya kitu ambacho si kizuri kwa mtu. Inakuwa imeshanajisika, ilikuwa inagawanyika lakini na yenyewe imeharibika. Hivi hamjawahi kwenda kwenye viwanda vya mabati mkaona huwa kuna bati mpya inang'aa kuliko zote, lakini wanakuambia hii ni reject. Yaani haikutoka kwa ubora, ndio maana hawajaichapa hata ile namba 30 Simba hawajaiwekea.
Kabisa.
Alafu yenyewe inatengwa inawekwa pembeni kwamba hii haitajenga nyumba paa, hii itazungushiwa wigo tu pale wanapotaka kuchimba msingi, yenyewe itakaa tu inazunguka kama fensi. Sasa wangapi wana bati za fensi kwenye umri wao na miaka?
Se.
Wangapi? Wangapi? Kazi yetu sisi ni kulinda wengine. Yaani unakaa kwenye ukuta kuwakinga wengine wasionekane. Yaani wewe umetoka reject, ndio maana una maudhi kila siku, unamuudhi mjomba, shangazi, watu hawapiti kwako salama kwa sababu wewe ni lile bati linang'aa, lakini ni reject, ni special kwa kuweka uzio,
Se. Ni hatari.
ni jipya na limetoka kiwanda hicho hicho, lakini halina ubora. Ni jipya na muonekano unang'aa kabisa. Ukiuliza mtu yoyote vipi hili bati, anakuambia ni jipya kwa sababu ya mng'ao, lakini kwenye kazi yake, kwenye jukumu lake ni la kuweka uzio tu, fence namna hii, haliruhusiwi kukaa juu ya paa, na ukiliweka kwa lazima pale halichukui muda mrefu, linabovuka. Kwa hiyo unaweza ukakuta una tarehe nzuri lakini ni reject. Unaweza ukakuta wewe yani huruhusiwi hata kufanya kazi, huruhusiwi. Yani huruhusiwi kushika pesa, tarehe ni reject. Hauruhusiwi kuolewa, kuoa, tarehe ni reject. Lakini inagawanyika. Huruhusiwi kupata uzao, tarehe yako ni reject, ila inagawanyika. Ndio maana Kristo ujio wake ukaleta kitu kinaitwa neema.
Amen.
Yaani kuna kitu ambacho wewe hukustahili, lakini sasa unastahili.
Amen.
Mtume Paulo anaeleza vizuri sana.
Amen.
Anaeleza vizuri sana.
Amina kabisa.
Anasema neema ni kwa watu wasiokuwa na nini? Na kibali. Watu waliokataliwa, hao ndio wameipata neema. Watu waliodharauliwa, waliodhihakiwa, hao ndio wanastahili kuishi neema. Hao ndio wameitiwa neema. Ndio maana yeye akikuta una mapungufu anayakava. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Sasa lazima tuelewane hapa kabla sijafunga ukurasa wa hii tarehe.
Kuna vitu lazima tuje tufanye kwa pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tufanye vitu kwa pamoja, tukomboe hiyo tarehe. Na hiyo tarehe kwa sababu ina mzunguko wa masaa. Inawezekana wewe ulizaliwa katikati, asubuhi, jioni, mchana, ikiwa inakaribia kubadilika. Mwingine umezaliwa mchana, sema amina.
Amen.
Alafu tarehe inabadilika saa 6. Alafu wewe kwako yamekataa 24. Kwako yamekataa kipato chako. Kushika bilioni wewe ni marufuku. Wewe ushiki bilioni, mwisho 40,000. Kicheza uchezavyo, mwisho 150,000. Ulizaliwa saa 11 jioni, yamebaki masaa mangapi? Iishe saa 6 usiku, igawanyike kuingia siku nyingine. Umezaliwa saa 4 usiku. Mwingine umezaliwa saa 5 kasoro dakika 2. Mwingine umezaliwa saa 6 kasoro dakika 4. Posheni yako duniani wewe unaruhusiwa kushika 20,000 tu. Ni mambo ya kiroho. Mchawi akitafuta anakunasa eneo. Si amegundua Ayubu siku yake sio nzuri, akamkamatia hapo pamoja na kukaa meza moja na Mungu, akamshikia hapo. Sasa Ayubu anaweka wazi kwamba alizaliwa usiku, hasemi saa ngapi. Ndio maana alikuja akawa na vitu alafu akavikosa vyote kabla ya ongezeko, kwamba sasa anakombolewa na Mungu kwa sababu ya hiari. Ndio maana leo unaona kuna watu hata ni jambazi, hata ametoa mimba 40, lakini unakuta bado yeye anaishi tu vizuri, na unaona anakula na anahudumiwa. Hata watu ambao hawana haki, wengine wameiba, wengine wana nini, yeye pesa wanamsaidia tu. Hizo hizo wameiba kule, wameacha maumivu, lakini kwake wanazileta. Na yeye ukichunguza ametoa mimba 4. Ila tarehe yake ni nzuri sana. Unaweza ukatafuta kwa nini huyu afanikiwi? Kwa nini huyu jamani ni dada mzuri, ana shepu, hipsi, umbo nini, lakini mbona haolewi? Kila akianzisha biashara haiendi. Ana pua nzuri kama Mnyarwanda, lakini hapati kazi. Na akiingia anaachwa tu. Anaachwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huyu ana akili nyingi sana. Ukimsikiliza mtu fulani akili zake ni nyingi, unashangaa zile akili mbona amepanga na geto moja tu miaka 55. Hizo akili amekuwa nazo nyingi kwenye eneo gani? Hazijawahi kumsaidia, hazijawahi kumpa maarifa. Ana akili nyingi. Huyu anafaa hata kutuwakilisha bungeni, ana akili nyingi. Akifika bungeni anasinzia sinzia tu, anagonga meza. Hata kile ambacho hajasikia wakistuka naye anagonga meza. Na mmemtuma, ana akili. Kijijini, jimbo zima mmemkubali. Lakini kumbe kaenda mule, zile akili hazimpi kuchanganua mambo, yeye anagongaga meza. Mchunguze kwenye tarehe vyanzo vyake. Ubunge kupewa sio shida. Sio shida. Kuonekana amevaa suti sio tatizo. Lakini maisha na mafanikio yanayofanana na hiyo suti hayapo. Nacheka yule dada. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Kuna kitu mbele za Mungu lazima tuadapt tupate neema.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema tena haleluya.
Haleluya.
Naomba tusimame wote. Nataka kwanza tufute taarifa za uharibifu kwenye tarehe zetu. Alafu tutaingia ombi namba 2. Alafu tutakubali zile tarehe Mungu azifidie. Aliyezaliwa tarehe 5 ajaziwe ziwe 10, zianze kugawanyika. Aliyezaliwa tarehe 9 zikiongezwa 9 zinakuwa 18. Aliyezaliwa 11 zikiongezwa 11 zinakuwa 22. Yaani upande kwenye level ya mambo yako kugawanyika. Tutaomba, alafu nitaendelea na somo la pili.
kuhusu ukombozi wa majina. Bwana asifiwe. Ukiwa umeinua mikono sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu, unanijua vyema. Na hata hapa nilipo, wewe ni Mungu, umeniweka hapa.
Vyema. Hata hapa nilipo, wewe ni Mungu, umeniweka hapa, si kwa akili zangu, si kwa akili zangu, wala ufahamu wangu, wala nguvu zangu, wala akili zangu.
Si kwa akili zangu, si kwa akili zangu, wala ufahamu wangu, wala nguvu zangu, wala akili zangu. Nimekuja hapa kwa neema yako.
Nimekuja hapa kwa neema yako.
Leo hii ninakwenda kinyume na tarehe ya uharibifu inayozuia kufanikiwa kwangu, inayozuia biashara zangu, inayozuia kazi za mikono yangu.
Leo hii nakwenda kinyume na tarehe ya uharibifu inayozuia kufanikiwa kwangu, inayozuia biashara zangu, inayozuia kazi za mikono yangu.
Leo hii, leo hii ninakwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa ajili ya tarehe iliyozubaa, kwa ajili ya uhalisia usioonekana, ile tarehe niliyozaliwa isiyogawanyika na inayogawanyika isiyo na matokeo.
Leo hii, leo hii ninakwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa ajili ya tarehe iliyozubaa, kwa ajili ya uhalisia usioonekana, ile tarehe iliyozaliwa isiyogawanyika na inayogawanyika isiyo na matokeo.
Leo hii ninakuita Bwana unisaidie, ninakuita Mungu unisaidie, na ubatilishe kila mfumo unaoharibika, ubatilishe, unijengee mfumo wa baraka unaokubalika, mfumo wa kibali unaokubalika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii ninakuita Bwana unisaidie, nakuita Mungu unisaidie, na ubatilishe kila mfumo unaoharibika, ubatilishe, unijengee mfumo wa baraka unaokubalika, mfumo wa kibali unaokubalika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo hii ninamkataa Ibilisi kwenye maisha yangu, ninamkataa yule adui kufuatilia madhaifu yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo hii ninakataa Ibilisi kwenye maisha yangu, ninamkataa yule adui kufuatilia madhaifu yangu kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja aanze kukataa, uvunje ile roho ambayo pengine imevamia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hila, kila jambo lililovamia mahusiano yangu, kazi yangu, kutomiliki fedha, kila nguvu ya mizimu iliyovamia tarehe ya kuzaliwa, maisha yakaharibika, iliyovamia usiku niliyozaliwa, mchana niliyozaliwa, ile tarehe iliyovamia siku husika isiyo na majibu, nimetembea bila mafanikio, nimeombewa bila mafanikio, nimefanyiwa vitu vingi vya kiroho bila mafanikio. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakwenda kinyume. Nataka uombe, usijile ganji. Unapokaa tu, maana yake unajila ganji. Unaposimama sehemu moja, mashambulizi. Nimewafundisha kuomba kanisa, nimekwisha wafundisha kuomba, siwezi kurudia tena. Nimewafundisha kuomba. Naomba kila mmoja aombe kama Amani, kila mmoja aombe kama Zakaria, kila mmoja aombe kama Adamu, kila mmoja aombe kama Precious, kila mmoja. Vunja hiyo roho, kwa sababu umenaswa mahali. Usionekane reject, ukaonekana mavazi ni mazuri, ukaonekana sura ni nzuri, lakini vitu vya msingi vikashikiliwa na tarehe yako. Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuvunja, vunja, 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 kama mtu aliyechukia kushikiliwa. Vunja viungo vyako vimeshikiliwa, vunja kushikiliwa. Wewe ni mzuri, lakini maisha yameshikiliwa. Wewe una kibali, lakini kila kitu kimezuiliwa. Iwe ni biashara ukianza, vunja hiyo tarehe inayokuwekea utasa, tarehe inayosababisha utasa, tarehe inayosababisha kutozalisha, tarehe hiyo vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hila, kila mfumo wa kipepo ulioingilia maisha yako, kila mfumo wa kuzimu ulioingilia maisha yako, vunja, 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 vunja. Sheketeke la masaka, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoshikilia mahusiano, kila roho inayoshikilia uchumi wako, kila roho inayoshikilia tarehe ya kuzaliwa, kila roho vunja, vunja, vunja tarehe zako zikapate mgawanyiko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai, sheketeka na masaka leikasaka, vunja hiyo roho iliyoshika usiku wa kuzaliwa kwako, iliyoshika kama Ayubu anavyosema kwenye sura ya 3 mstari wa 1 mpaka mstari wa 13. Vunja hata huyo Lewiathani asisogee kwenye nyayo zako, asisogee kwenye mwili wako. Huyo Lewiathani ateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu. Vunja kwa jina la Yesu Kristo. Kataa Sijaona ukakasi. Mtu anayetaka kuzuia maisha yake yanazuiwa, anayemzuia ibilisi, hebu zuia, zuia huyo ibilisi, zuia. Pengine maisha ulionayo ni ya kuombaomba, ni ya kusaidiwa saidiwa. Vunja, ni kwa sababu ya tarehe. Vunja kwa jina la Yesu Kristo. Rapapapapa rikoseketaka lakosekenamayashakarabu rikosatarababa. Vunja. Pengine ni namba yako ya simu inazuia mawasiliano kwa sababu kuna namba tasa. Vunja kwa jina la Yesu. Pengine ni password unayotumia, inakuwa ile password hairuhusu mgawanyiko, unaitumia benki, unaitumia kwenye simu. Vunja kwa rabosheketekelobosaka kwa jina la Yesu Kristo. Raboshena masaka lipo saka yababu rimondere mosaka katala hii kandarabusa. Endelea kuvunja, vunja. Sijaona mtu mmoja akiomba. Nimeona wachache wanaanza kufunguliwa, lakini bado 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 nasikia kwenye ulimwengu wa roho bado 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 bado. Hebu shambulia, shambulia, pekua njia zako ziwe wazi, pekua njia zako ziwe wazi. Hivyo vizingiti, hivyo vizuizi, pekua. Hata Yesu alipasua lile pazia la hekalu ili apate mpenyo wa kuhudumia ulimwengu. Pasua, pasua kile kilichozuia. Iwe umefanywa kuwa wigo, umefanywa kuzuia vya wengine, pasua, chana pazia hilo, usiwe bati la reject. Yakakakalabasaka ripopoposekenama laipapasakatakabo rimandarabosakate shikoloposeketaka. Leo ninaona ufunguliwaji, ninaona mbingu inafunguka, mbingu inafunguka kwa ajili ya tarehe za watu. Raposeke yaka lekoseke, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia mahusiano yake, achia viungo vyake, achia viungo vyake kwa jina la Yesu. Moto, moto uteketeze yule adui aliyeshika viungo vyako kwa jina la Yesu. Fire, fire, fire in the mighty name of Jesus. Fire. Kama ni pepo limekaa ndani, kama sheketeke, achia, achia, amewekwa huru. Tarehe ile aliyozaliwa inafutwa kwa utasa wake, inapandwa kwa uzima wake kwa jina la Yesu. Rekosekeyaba. Inawezekana ungekuwa bilionea, inawezekana leo ungekuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna kitu kimezuia. Vunja. Ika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  raposeketekelemo ripapapapashakarabaseketo raboseke na maisha. Kwa jina la Yesu unashika fedha zinapitiliza, vunja. Ripasekeyama, ripasekeyama. Yes. Kaka laposheketeke rimasata. Yes Lord. Yes Lord. Rudi kwenye nafasi yako, uinue mikono yako juu.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa matendo yako.
Ninakushukuru matendo yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa awamu ya kwanza.
Bwana Yesu, ninakushukuru Awamu ya kwanza naiona tarehe kuwa huru sasa.
Ninaiona tarehe yangu kuwa huru sasa. Naomba kibali chako, naomba nafasi yako kwenye maisha yangu.
Naomba kibali chako, naomba nafasi yako kwenye maisha yangu.
Usiniangalie mimi, uangalie kusudi lako la kuniumba nikawepo duniani.
Usiniangalie mimi, uangalie kusudi lako la kuniumba nikawepo duniani.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba neema yako.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninaomba neema yako,
Ukiwa umeinua tu mikono, ninaomba neema yako iwe mpya kwa jina la Yesu.
ninaomba neema yako iwe mpya kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, Roho Mtakatifu aingilie kati juu ya maisha yangu.
E Bwana Yesu, Roho Mtakatifu aingilie kati juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu aingilie kati juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu aingilie kati juu ya maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku hii njema na ya baraka.
E Bwana Yesu, ninakushukuru siku hii njema na ya baraka.
E Bwana Yesu, wewe ni Mungu kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, wewe ni Mungu kwenye maisha yangu.
Wewe ni Mungu kwenye maisha yangu.
Wewe ni Mungu kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, nyosha mikono juu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, jina lako ni hakika, matendo yako ni hakika.
E Bwana Yesu, jina lako ni hakika, Matendo yako Ni hakika.
Maisha yako yamekuwa uhai kwenye maisha yangu.
Maisha yako yamekuwa uhai Kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ee Bwana Yesu, Ninakushukuru.
Ukiwa umenyosha mikono yako, ukiwa umenyosha mikono yako kabisa. Bwana Yesu, asante kwa kunipa hatua awamu ya kwanza kwa ushindi na kuikomboa tarehe ya kuzaliwa.
Bwana Yesu, Kunipa hatua awamu ya kwanza kwa ushindi na kuikomboa Tarehe yangu ya kuzaliwa.
Naomba unitetee.
Naomba unitetee.
Alafu sema amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea.
Yes.
Amen.
Amen.
Tunaendelea. Maombi yetu pia yatakayofuata ya mwisho tutakuwa tunaombea wale watoto, kuwaita. Si mnakumbuka eh? Nitajengea pale msingi, tusisahau. Pengine hujazaa lakini una mtoto yuko kwenye ulimwengu wa roho. Ukishazaa anatakiwa apite kwenye kusudi, awe faida pia kwa wazazi. Amen. Aepushwe na hizi baraa zinazoendelea. Sasa naingia somo la pili linahusu majina. Kitabu cha Methali sura ya 22 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema aheri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Amen.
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 Yeah. Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwenye hii nafasi ya jina tuna majina ambayo mengine yamebeba nguvu isiyo sahihi lakini ya Kikristo. Na wengine tuna majina ya upande mwingine ya kimila na mengine ya dini nyingine. Lakini inawezekana lile jina limebeba tabia isiyo njema. Ndio maana Mungu wakati anaanza operation ya kumuita mtu kwenye nafasi ili amweke kuwa mtumishi wake, cha kwanza Mungu alikuwa anaangalia jina lake. Mnakumbuka kwa Ibrahimu alibadilisha jina ili Ibrahimu amiliki utajiri. Alimuita akiwa na jina hilo hilo ambalo halikumpendeza. Lakini alipoanza Ibrahimu kutumika ili waende kwenye viwango vikubwa, akambadilisha jina. Lakini hakukomea kwa Ibrahimu, akasema hata mke wake kwa sababu ni mwili mmoja na yeye pia alikuwa anaitwa Sarai. Lakini Mungu akaona hapana, kwa sababu nataka wawe watawala na wamiliki na wapate uzao utakao kuwa faida. Akasema nawabadilisha, na wewe Sarai sasa hautakuwa Sarai tena, utaitwa nani? Sara. Kwa hiyo Mungu akapanda jina lenye nguvu ambalo litashawishi watu wakilisikia, likiandikwa kwenye application, application ikiingizwa kwenye ofisi, hata kama ulikuwa unahitaji upate tenda, wakisoma viongozi namna hii, kinachopenya ni ile nguvu ya jina. Wamefanya application watu 50, lakini jina lako likipita anapata kibali yule muhusika, kwa sababu lile jina limebeba nguvu. Ndio maana nikamwambia kwenye jina la mtu mmoja lina mambo mawili. Kuna jina ambalo limebeba tabia na kuna jina ambalo limebeba nguvu. Amen. Tabia ni kitu kingine na nguvu ni kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu fulani nafikiri cha Nyakati, anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Manake Mungu mwenyewe anazungumzwa baa, anazungumzwa na walevi, anazungumzwa na vichaa, anazungumzwa na wavuta bangi, anazungumzwa, lakini linakuwa ni jina, sio nguvu. Nguvu ndio hii tunayoitia iliyo ndani ya jina, alafu inasababisha uponyaji. Kwa hiyo wewe kuitwa fulani inaweza ikawa sio issue, lakini ile nguvu iliyoko. Ndio maana mtu mwingine akitaka kuinuka, pengine hili jina ulilonalo wewe linakataa utajiri. Umenielewa vizuri? Linapingana na utajiri kwa sababu lina tabia fulani. Pengine hili jina lilikuwa la bibi yako, bibi yako alikuwa tasa, wewe unakuja kuzaaje? Na ukilazimika kuzaa mtoto hawi faida, unafanana na wale matasa tu, kwa sababu kuna mtu leo ana watoto watano lakini hana faida nao. Maisha yake ni sana yule ambaye hajawahi kuzaa. Si mnanielewa ninachosema? Nimejipanga kuwasaidia. Amen. Nimejipanga kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Hii issue ni muhimu. Hata mmeo simuoni hapa leo asingeenda kazini kabisa. Ni jambo la baraka kwa sababu nataka vizazi vyetu viinuke. Ni mtu wako muhimu leo alitakiwa awepo hata wewe. Kwa sababu sio muda wote. Kumbuka wewe utasikia, lakini wewe hautakuwa na mpenyo wa kulifanyia kazi. Watoto wenu wote walitakiwa wawepo hapa. Hata wakwako Mama Veda. Walitakiwa wawepo, wasiwe jeuri mtaani. Maisha bado hawajayaweza, hatujayaweza kwa ujumla. Tunahitaji nguvu fulani ya kutusafirisha. Kwa sababu hawa hawa tuliowapenda ndio hawa hawa wanaotuliza baadaye.
Hawa hawa tuliowathamini tukawa tutaki ushauri wa mtu yoyote, tunataka tushauriwe na mtoto, ndio hao hao wametuacha kwa maumivu. Tungejua hii mapema. Hawa tunaowaambia njooni madhabahuni, wanafikiri madhabahuni ni kwa ajili ya wazee tu. Wanafikiri madhabahuni ni kwa ajili ya watu wenye umri mkubwa. Ukisoma Biblia kitabu cha Mhubiri, anamtaka kijana akiwa bado ana nguvu ndio amfuate Mungu. Leo ukiangalia una vijana wako madhabahuni, ni maumivu kwako, na natamani uwe na mzigo mkubwa wa kuombea hilo hata kama usikiki. Ni maumivu makubwa kwa sababu hauwezi kujua tunakoelekea. Mimi naongea tu hapa kama nabii, lakini mbele si salama. Mbele si salama. Taifa ambalo tupo pia kwa sasa si salama. Usione unakula unakunywa, kuna wakati vitagoma vyote hivyo. Tulipokuwa tunasikia habari ya maisha magumu Somalia hatukuelewa. Tulipokuwa tunasikia maisha magumu Sudani hatukuelewa. Hakuna nchi kubwa duniani kama Sudani, lakini ilirudi kuwa kama kijiji. Na palikuwa pana wazazi wenye afya, pana watoto wenye afya, wanajivunia watoto wao, wanaendesha hiki, wanaendesha kile. Lakini ilifika wakati hawezi kushika chochote. Mpaka wazazi walikuwa wanatamani wafe wao watoto waishi, lakini wakawa wanaona afadhali ya wao kidogo, watoto wanaondoka wenyewe wanaendelea kuishi. Haipendezi. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu kila tunapoangalia mtazamo wa mbele ndio ukujaze kuwa na Mungu zaidi wewe na uzao wako. Mimi nikueleze, tuko kwenye habari ya jina, si ndio? Musa alipokuwa anataka sasa, amechukua timu ile kule Israel, yeye alikuwa anaitwa Musa. Pamoja na kuingia kwa Farao, alikuwa bado ni Musa, hakubadilishwa jina. Pamoja na kulelewa na yule mtoto wa Farao, bado hakubadilishwa jina, aliendelea kuwa Musa. Lakini Musa alipochukua ile timu, anaelekea mahali alipokuta ile timu yake imefika, kuna kijiji ambacho mji ambao hawezi kuingia na wenyewe ulikuwa umewekwa kwenye ahadi yao. Akaita watu wake baadhi kuwatuma wakafanya upelelezi, kwa sababu vitisho vimekuwa ni vingi. Kule tumeambiwa ni kwetu, lakini walioko kule waliomiliki hawawezi, hatuwezi kuwatoa, na tunatishwa kwamba ni watu wenye nguvu kiasi gani. Musa akageuka kuzungumza na Mungu. Mungu akamwambia Musa, tuma watu. Musa cha kwanza anaenda kukifanya, alikutana na mtu anaitwa Hoshea, sio Hosea, anaitwa Hoshea mwana wa Nuni. Musa akamchukua akamwambia Hoshea, njoo hapa faraga, kuna jukumu tumepewa, mimi siwezi kwenda, nataka wewe na fulani na fulani mwende. Lakini cha kwanza Hoshea, leo nakubadilisha jina, sitakuita Hoshea, ili ukafanikiwe kuingia na kutoka salama kutuletea taarifa, utaitwa Joshua, sio Hoshea. Kijana alipoambiwa yeye ni Joshua, jina ambalo hakuwahi kulijua wala kulisikia, ghafla akasikia ujasiri. Alikuwa hana ujasiri, lakini jina lilipokaa likakaa na nguvu fulani. Kijana akawatangulia wenzake, akasema tunaingia hata kama tutakuta wale watu ni wakubwa kiasi gani, lakini nasikia kupitia hili jina nitaingia na kurudi. Joshua ni jina la Mungu. Joshua ni jina la Mungu. Ndio maana niliwaambia kwenye jina pana mtihani. Ukizaa mtoto ukamuita Joshua, anaweza kuwa msumbufu sana kwako. Anaweza akavunja vunja vitu. Kila saa ile nguvu ya Mungu inapingana na adui. Anaweza akagoma shule. Mtoto akiitwa Joshua, akiitwa Emmanuel, akiitwa Musa, ni majina ya Mungu. Ana vita kubwa. Anaweza hata asiishi, kwa sababu kila siku adui anampiga. Pana mtihani mkubwa na kueleza hili hutasikia kwa mhubiri mwingine. Pana vita kubwa. Musa akamuita Joshua, sasa wewe sio Hoshea, na kuita leo Joshua.
Nisomee Adamu kwenye kitabu hiki cha Hesabu. Chungulia pale mara moja kwenye kitabu cha Hisabati.
Yes.
16:21.
Amen. 16:21.
Anasemaje pale? 16:21 Hesabu.
Yes.
Huu sio mdahalo. Unatakiwa unafungua mara moja.
Yes. Jitengeni ninyi mkaondoke.
Umesoma ngapi hiyo?
Hesabu 16.
Ndio hapo hapo.
Anasema jitengeni ninyi.
Hesabu 13 mstari wa 16.
Amen.
Hesabu 13 mstari wa 16.
Ndio. 13 mstari wa 16.
Ndio.
Nasema haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa.
Hayo ndiyo majina ya hao watu Waliotumwa na Musa.
Waliotumwa na Musa. Waende kuipeleleza nchi.
Kwenda kuipeleleza nchi.
Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake
Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akambadilisha akamuita jina lake Joshua.
Yoshua.
Komea hapo.
Amen.
Sasa wewe unatembea na jina ulipewa na bibi yako, hukujua alikuwa na mudi gani, na pengine usiku huo ndo alikuwa amewanga, alafu kaja kukuita Amina. Hapa nitawaudhi. Unaweza ukakwamia mahali padogo sana. Hii ni dunia. Wacha Mungu afunue tu siri za maisha yako. Unaweza ukakwamia mahali padogo sana, ukaona kabisa hili jina la hivi na nini ni jina kabisa zuri kwa sababu lipo kwenye dini yetu, lakini jina hilo likawa lina shida. Wewe unafikiri jina la Abraham si lilikuwa limempendeza baba yake na mama yake, na wao ndio waliompa hilo jina. Jina la Sarai lilimpendeza. Kwa nini Suleiman anakuja anawaambia watu ameshafanikiwa, ameshaanza kuwa na mali? Suleiman akawaambia watu kama mmoja wa wafanyabiashara wakubwa duniani, mmoja wa matajiri matilionea ulimwenguni, akasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Manake ameona jina limebeba package ya maisha yote. Na kipengele B kuna kitu anazungumza pale. Haleluya. Hasa usifurahie tu. Mtoto umeangalia angalia sinema unamuita Arnold. Umeangalia angalia tu movie unamuita sijui Chuck Norris. Umeangalia angalia tamthilia zako unamuita Kamila. Ngoja nikwambie, kwanza watu akishaona mwelekeo wake ulivyo, anatafuta jina litakalomuingiza kwenye maisha makubwa. Kuna jina linapingana na wewe kwenda kumiliki vitu vya thamani. Hujajua linapingana kabisa na wewe. Kuna jina leo unalo kwa sababu ulipewa na mzazi wako mkwere, sijui mdengereko, wewe umelizika na ndio unatambia mtaani. Hujawezi kujua kama limeshika maisha yako. Musa anaona ili Joshua aende, hapana, asiitwe Hoshea. Ili hataleta taarifa nzuri, ili hataingia ule mji, kwa sababu ule mji wenyewe ni mgumu, unatisha, na ni mji wa ahadi. Biblia inasema na Mungu akampa kibali kwa jina hilo. Joshua alipoingia na jina jipya, akapanda mpaka kilimani, yani akauvuka mji akaenda mpaka mlimani juu, alafu akachungulia ule mji akiwa juu na timu yake, yeye ndio kiongozi. Anaangalia akasema, nimeona hawa watu hawatishi, hawa watu hawawezi kutuzuia sisi kuingia kwenye haki yetu. Wewe umezuiwa na vingapi? Wewe umezuiwa na mangapi? Haleluya. Umezuiwa na vingapi? Amepanda na jina jipya juu ya kilima cha mji ule. Alivyochungulia chini namna hii, alivyoangalia wale watu ni warefu, ni wanene, bado akasema sio issue. Bado hawatutishi kwa afya, watatutisha kwa kuona pengine wamehalalishwa kuishi. Wewe unapigana na vitu ambavyo hauvielewi, unapigana na vitu ambavyo yani huelewi. Mimi nakushauri kaa hapa, sali hapa maisha yako yote, uone Mungu atakavyofunua mpango kwako. Wewe achana na dini, usitishwe na dini, waachie watu dini zao, kwa sababu Mungu hana dini. Wewe shika imani hii.
Hii imani itakuvusha mahali. Mimi nakwambia dini nyingi hazina msaada. Wewe umesikia dini imekufundisha siri za jina lako? Si imekupa tu jina hili ni la Kikristo, umekaa kwenye hilo jina. Lakini umekaa hapo na maumivu yako. Unaisha taratibu kama sabuni ya ami. Yaani unaisha lakini umeng'ang'ania jina lako tu. Mimi sina nia ya kubadilisha jina, ni hilo hilo, lakini lazima tulifanyie deliverance. Amen. Amen. Hey. Wengine amefurahia tu. Wengine wanajipa majina ya wababe duniani. Akishakuwa kuwa hivi anajiita Bosco. Ameshika 15,000 20, unaona amejipa jina sijui Bosco Alexander. Lakini hujajua kuna shida. Yaani ni bora uwe hivyo ulivyo, lakini ndani kuchipuke jambo jipya. Haleluya. Virus zinazokuzunguka hizo tuziformat. Niliwaambia watu, unajua ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 5, jina la Bwana libarikiwe. Marko ile sura ya 5, ukanifunulia mstari ule wa 17.
Amen. Marko sura ya 5 mstari wa 17.
Hata tuanzie tu pale mstari hata wa kwanza, nikuonyeshe kitu.
Amen.
Ndio italeta maana zaidi, lakini 17 tutaenda.
Wakafika ng'ambo ya bahari.
Sasa huyu ni Yesu na wanafunzi wake wakafika ng'ambo ya bahari Mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni,
lakini alivotoka kwenye ile boti namna hii kama mnavyoshukia hapa kutoka Zanzibar,
mara akakutana na mtu.
Akakutana na mtu.
Alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Alikuwa na pepo, ametoka makaburini, alafu yule ana pepo nini? Mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Sasa angalia, jamaa huyu ana makao, yani nguvu za giza zimemvagaa kwenye jina lake, alafu lile likamchukua na lile jina, si pepo limeingia likakaa kwenye jina, alafu likamhamisha kwenye familia, alafu likampa nguvu ya kukaa makaburini. Kwa sababu wewe ukienda sasa hivi huwezi kukaa makaburini. Kuna watu wamejenga tu pembezoni mwa makaburi, huwa hawalali, wanaogopa, wengine wameziuza nyumba. Kuna sehemu tulienda kuzika kule mdogo wako kule Tegeta, tunakumbuka Kerege. Yeah. Makaburi yalikuwa hapa hapa, kulikuwa kuna fence ya mtu, jumba la kifahari. Usifikia na raha mpaka hawa amevaa imani kama hii na ametakasa hizo kaburi zote kufuta zile roho, anaweza akakaa pale. Sasa amebebwa na jina lake, pepo limeingia kwenye jina, alafu likampeleka likamwekea ubouncer, likamjaza nguvu nyingi ili akabiliane kuishi makaburini. Twende kazi.
Wala hakuna mtu awaye yote aliyeweza kumfungua tena.
Sasa sikia, ilikuwa hakuna binadamu aliyeweza kumtoa lile pepo, hakuna.
Hata kwa minyororo.
Hata kwa minyororo.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi. Lugha nyepesi, alikuwa amefungwa na nguvu kubwa. Sio tu mara nyingi, nguvu nini? Kubwa.
Kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo.
Sasa waliokuwa wanaenda kumfunga ni wale ndugu, familia, serikali, ili asifanye fujo. Wanamfuata kule, wanamfunga na minyororo, wanamfunga na nini, lakini jamaa ile nguvu iliyowekwa ilikuwa kubwa sana, ilikuwa inayeyusha tu minyororo namna hii. Hata alihangaiki. Nguvu ambayo imewekwa kwenye jina.
Na kuzivunja vunja zile pingu,
likawa linazivunja vunja zile pingu. Ile nguvu iliyo kwenye jina inavunja vunja pingu. Wala haling'ang'ani, likifanya tu hivi zimeyeyuka.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Wala binadamu wote waliokuwepo hakuwepo mwenye nguvu wa kumshinda yule jamaa.
Na siku zote usiku na mchana, alikuwako makaburini, na milimani, akipiga kelele, na kujikatakata kwa mawe,
Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini tu na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Yaani kishajikata zile pingu, linachukua vipande vya mawe linajijeruhi jeruhi, yani nguvu imepitiliza, linajichana chana, madamu yanatoka, yani limejiharibu kutoka kwenye hali ile ya ubinadamu Nyinyi nawaeleza nyinyi muwe na adabu. Kuna watoto mnawazaa. Huyu alikuwa ni mtoto wa mtu. Huyu alikuwa ni mtoto wa mtu. Kuna maroho yanawafuata. Wewe unasema eti mimi dini yangu itanionaje? Kuna mtu anako kaswali moyoni. Sasa dini yangu itanionaje? Watasema nimebadili dini, naanza kubeba watoto wangu. Naanza kubeba nini? Yaani watanionaje? Majirani wataonaje? Mimi natorokaga mwenyewe kiaina. Mimi natorokaga mwenyewe, naenda kiaina. Sasa nianze kubeba na watoto. Jirani atanionaje? Ustazi fulani atanionaje? Tunakunywa wote kahawa hapa. Karimu amecheka. Yaani kuna shida, huoni athari inayokuja, pengine hatuombei, lakini huoni shida ambayo inaweza ikavamia jina kwa mtoto asiye na ulinzi, au wewe unapokuwa huna ulinzi. Yaani kuna nguvu kubwa ikiingia kwenye jina ina confuse mission.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio.
Kiboko sasa ya maneno. Alipomuona Yesu kwa mbali, akapiga mbio,
akamsujudia.
Akamsujudia Yesu. Mwenye ile nguvu inayotisha, mwenye yale maroho ya makaburini.
Akapiga kelele.
Alipomuona Yesu na yale maroho yote, akakimbia akamsujudia Yesu miguuni mwake. Yesu anapita tu, ameshuka kwenye boti, anapita tu.
Akapiga kelele kwa sauti kuu.
Akapiga kelele kwa sauti kuu. Sasa hapo ndo utajitambulisha hadi jina alilopewa na bibi yake.
Akasema, nina nini nawe?
Akasema, Jamani wewe Yesu, mimi tuna nini na wewe?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu.
Ndiyo.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Akasema yani nakuapisha, naomba kwa Mungu wako usinitese. Yani lile pepo liliko mle ndani. Yesu kwa kujua tatizo na chanzo akaliuliza, jina lako nani? Ningesikia makofi kwenye akili timamu.
Amen. Amen.
Tuendelee pale.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akajibu,
Yesu anajua mateso ya huyu mtu yako kwenye jina.
Yes.
Maumivu ya huyu mtu yako kwenye jina. Yesu anamuuliza, jina lako nani mpaka unakaa makaburini? Manake makaburini wanaishi wafu. Hata ukiandika msalaba kwenye jina la mtu aliyekufa haisaidii, lakini hapa wanaishi wafu tu. Huyu atakuwa ni marehemu fulani. Jina linalotangulia ni la kifo, linalofuata ni aliloishi baadaye duniani kwenye uhai wake. Huyu aliyekufa hapa anaitwa marehemu Anodi. Jina lako nani huko makaburini? Anasemaje?
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
kwa kuwa tu wengi.
Kwa sababu jina hili siko peke yangu, tumekusanywa wengi.
Akamsihi sana, asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi sana Unaona sasa, walikuwa wanajua Yesu akichomoa pepo analifukuza lisizagae Dar es Salaam, lisizagae wapi, analitupa nje ya nchi. Yaani pepo lolote, nitakuonyesha na mengine.
Amen.
Yesu alikuwa akitokea kulikemea. Yaani leo wewe ukivuliwa roho ya kukataliwa na roho ya umaskini ikivuliwa, hilo pepo lilokuwa linakutesa roho ya umaskini linatupwa mbali, yaani linaweza likatupwa hata London.
Amen.
Alibaki hapa kwa sababu likiwekwa hapa, wewe uko Chanika alafu likatupwa tu likaja hapa Buguruni, litakudaka kesho kutwa.
I say.
Mnasikia wazee, msisinzie. Pepo la umasikini likikuachia kama limechomolewa, linaenda linapaki tu hapa mtaa wa pili. Ndio maana tukifanya hizi operation, pepo tulitupe mbali, wala lisifike Manyara wala Babati.
Amen.
Litupwe kabisa, livuke mpaka na Kenya, liende hata kama ni Sudani. Kwa sababu kurudi litatakiwa liwe na gharama kubwa. Na kama halina passport halivuki.
Amen.
Kila hata ulimwengu wa roho na utawala wake. Kwa hiyo pepo likitolewa kwako kama ni la uzinzi, linatupwa London.
Yes.
Kuja kurudi kule mpaka visa nini nini, limeahirisha, limeshindwa. Ndio maana hata we mwenyewe hapa umetafuta visa za Uingereza umekwama, umeamua kuwa mkulima. Mwingine umetafuta na ajira ya jeshi. Mnanielewa? Mmeamua tu mkomee mlime tu sunflower na nini na alizeti.
Kwa sababu gani? Visa imekosa. Sasa pepo likitupwa kule, rudia kale ka point waelewe, hao wanaweza kufikiri mzaha.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Sawa.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Simesikia? Kawaida ya Kristo akikung'oa pepo, ndio maana ukiokoka yani unakuwa na raha.
Amen.
Kwa sababu vitu havirudi, vikirudi umevirudisha mwenyewe. Anatupa mbali. Kawaida kabisa kiroho, Yesu akikuchomoa kitu anatupa mbali.
Amen. Amen.
Haweki hapa karibu.
Amen.
Umaskini akiutoa leo, ana kwenye jina lako, anautupa mbali.
Amen.
Kwa sababu gani? Usirudi mapema, ili hapa katikati wewe utengeneze maisha.
Amen.
Wewe ukianzisha hata kuuza karanga, mtaji unakata. Umeuza mihogo, mtaji unakata. Umeuza mkongo kwa baba, mtaji umekata. Umejaribu kutembea huku na huku, unachanganya karanga na mihogo mibichi, mtaji umekata. Umesimamisha mabeseni kwenye masemitrela, unajua hawa ndio wazinzi kila mtaa wanamke, na wenyewe mtaji umekata. Sasa wewe unaanza kujichukia tu. Umeimaliza Tazara yote, mtaji umekata. Umerudi unavizia kwenye maparking, mtaji umekata. Tuendelee.
Mstari wa 11. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi.
Na hapo sasa ndio unaona sasa nguruwe walipata uhasama kwenye moja ya madhehebu mengi. Walipata uhasama hapo kwa sababu yale mapepo yalikataa yasipelekwe nje ya nchi, ili yatafutiwe makazi yaingie kwenye nguruwe, kwa sababu manguruwe mengi yana joto, makubwa yana nofu, na mapepo yanapenda yakae kwenye mwili mkubwa mkubwa. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Ndio maana unaona sasa hivi wengi tunalazimika tukonde. Hamnielewi. Sasa yenyewe yalitaka yakimbie kwenye joto. Wewe acheni wakina Epi wanenepeane, shauri yao. Yalikataa. Yakasema usitusafirishe nje ya nchi, tuache tuwaingie hawa nguruwe. Hawa nguruwe tuwaingie sisi. Sasa kukata story, yakaingia kwa wale nguruwe. Yesu akasema sawa, kama ni hawa nguruwe, si ni hawa tu, nendeni. Kumbe yale mapepo yalikuwa 2000. Yaani 1 2 3 100, 1 2 3 200 mpaka 2000. Yale mapepo ndo yalikuwa kwa yule mtu mmoja. Ndio maana yalikuwa yanayeyusha tu cheni hivi, yanakata, yamepitiliza, yanajichinja chinja, na jamaa alipo tu. Na alikuwa ni kijana mzuri sana. Kwa kijana mzuri sana, Mgerashi. Wagerashi ukiuliza historia yao mpaka leo ni magiant, ni Waebrania wale. Ni Waebrania. Mwenye historia ni nani? Ni wa giant. Ndio hawa ambao unaona wamekuja hivi, rudi hapo mwanangu, usiwekeweke kiuno chini, mbona zeeka kila siku unataka kuteleza na pikipiki yako pale, stamina hamna, miguuni, kiunoni, stamina imeisha. Jana namtuma tikiti, amepinduka nalo tikiti. Kapinduka na tikiti jana. Kulichukua pale boda boda, ukibeba mtu wa kilo 55. Kwa sababu una mazoezi, kidogo amekaa, kidogo amekaa. Simesikia tunaambiwa hapa kwamba jamani, Daudi mwenyewe akamwambia kijana wake nani, uwe mwanaume. Ni neno zito sana lile, inapaswa lihubiriwe hilo peke yake tu.
Amen.
Wewe unafikiri kuna mmiliki wa fedha giant atamiliki fedha? Kwa sababu fedha inataka maarifa, inataka nguvu. Msilegeregee kanisani. Jamaa alisharudi amekaa. Twende kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nielekeze tu kitu kidogo ili tuokoe muda, sababu nilisema hii ibada itakuwa ndefu kidogo, maana tuna maombi tena kwa ajili ya kunasua majina yetu sehemu tata.
Amen.
Na hii ndio deliverance tunamaliza leo, hatufanyii watu deliverance. Wataniona tu na washauri labda kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya. Na bado nataka leo nidili na mtu mmoja mmoja, nimwambie we maisha yako umetumwa duniani, fanya hiki, we fanya hiki, we fanya hiki, we fanya hiki. Yaani ndio mtaona kwamba huyu jamaa Mungu alitupa ni nabii.
Amina.
Na kuna kingine nitakwambia wewe utagundua ulikuwa unakipenda ukifanya hujawahi kukifanya. Sasa hicho ndio yamejificha maisha yako pale. Hapa kilichoendelea ni nini? Wale nguruwe wakawaingia, I mean wale pepo wakawaingia nguruwe 2000. Pepo 2000 wakawaingia nguruwe. Nguruwe nao wakasema sisi Kukaa na mapepo bora tufe. Yaani nguruwe. Ndio maana hapo kuna watu hawapendi kula nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Kwa sababu walikataa nguruwe, wakasema bora tukajitupe wapi? Baharini.
Baharini.
Kulikuwa kuna bahari mbali kidogo, lakini nguruwe yani waliamua kukimbia na yale mapepo yamewaingia mpaka wakazama baharini, wakafia humo, yani wakajiua nguruwe wenyewe kuliko kukaa na pepo. We unafuga majini, we umeamua kuandikiwa makombe yameenda hivi, unataka kuitia biashara jini. Jini limekataliwa na nguruwe, we binadamu unalikubali kwa staili gani? Pepo ndio yakakaa pale mangapi? 20, yakafia humo. 2000 yakafia pale. Na yalipofia mule, kijana yule akatoka yuko smart.
Hallelujah.
Akatoka yuko smart. Ndivyo watu watakavyotoka leo kwenye majina mabovu.
Amen. Amen.
Watu watakavyotoka leo kwenye jina la laana.
Amen.
Hautabaki kwenye jina la umaskini.
Amina.
Watatoka na kueleza, kwa sababu Biblia imetufundisha kwa weledi. Huwezi kukaa unajaribu kuwa na nia njema uzalishe kitu kinagoma. Wewe unajiuliza kosa liko wapi na kanisani naenda. Ndio Bwana akaniambia sasa nikiwa kwenye ndege kwamba lazima tukashughulikie hili jambo. Na wale wote watakaofunguliwa, nimekupea ufunuo huu kwenye ndege, watapanda ndege kama daradara.
Amen. Amen. Amen.
Serious, serious.
Amen.
Watapanda ndege kama daradara. Kwa sababu ujumbe nimepewa nikiwa angani.
Amina kubwa. Thank you Jesus.
Nilikuwa juu nimetulia, wanaleta biskuti, nawaambia mi siri, niko rohoni. Wameleta vichai vyao, mimi situmii. Kuna korosho, vipakti vya korosho, wanaweka sijui korosho 12 tu. Wanakuletea, umelipa tiketi ya milioni. Ni maudhi tu duniani. Alafu anakuwepo mlevi pembeni yake, pembeni yako pale, yeye anaomba kopo la kasto, kopo la sijui nini, analetewa. Alafu anasema niongeze, analetewa. We usiyetumia umepewa kajuisi kanusu glasi robo hivi na korosho 12 kwenye kapakti, wameandika kampuni hiyo ya ndege. Wanampenda mlevi kuliko wewe mcha Mungu. Dunia ndio imefika hapo. Kaa nenda panda ndege, na mtapanda kwa sababu nawafungua leo.
Amen. Thank you Jesus.
Utaona maudhi pale, vidada vizuri kama vimechongwa, nguo zenyewe vimeshona nzuri, vinapendeza, vinaongea ung'enge kila wakati, mpaka vihisi kwamba labda wewe zoba ndio vikusemeshe Kiswahili.
He said,
Lakini wewe unayetaka maji unapewa mwisho chupa moja, unayetaka juisi unapewa kwenye kale ka glass kadogo kabisa, kanazidiana kidogo na kikombe cha kahawa, unapewa hapo, huongezi. Anayepewa kopo za pombe anaulizwa ngapi, anasema 4, 5, yani inavyoanza kuruka anakunywa mpaka alewe. Wewe mwenyewe kunywa juisi haukumbukwi tena. Nilikuwa nimekaa na mzungu mmoja akaomba maji tena awamu ya pili. Kakajiuliza kidogo kadada kama kametaka kusita, yeye akafikia akajaelewa, akasema nataka maji. Kakaenda, lakini kaona kanaenda akajafurahi. Kakaenda kule kwenye tray yao ile, kakamletea maji, kalimpa tu namna hii, akaongeza maji ya pili. Nafikiri alikuwa na kiu sana mzungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini si kawaida, ukiwa unakunywa pombe kwenye ndege unanyweshwa mpaka ufike, lakini ukiwa unakunywa juisi unapewa mwisho moja.
He said,
Ndio dunia ilipo. Yesu akasema, mimi ulimwengu haunipendi na ninyi ulimwengu hauwapendi. Na mimi leo siuombei ulimwengu, bali nauombea ninyi, nawaombea ninyi, kwa sababu ninyi mko ulimwenguni.
Amen.
Yohana 17.
Amen.
Alikuwa na maana, anajua leo kuna mtu umeamini Yesu hapa, unaweza ukainua vita ukoo mzima ukakuchukia, kwa sababu ni andiko lishatimia. Sasa yale mapepo yote yakaenda baharini.
Kabisa.
Ndio maana leo wewe kama uko hapa unaotaga uko baharini, unaotaga unanyonyesha, unaotaga sijui nini, umeonyesha sijui kitu gani baharini, huwezi kushika hela kwa sababu mapepo yote yalikimbilia wapi? Baharini, yakafia humo.
Baharini.
Na mapepo leo yanaishi baharini, na ndo yanatumagwa kutoka kule kuja kuwaletea nini? Fujo. Hamwezi kufanikiwa. Ukiota tu bahari bahari, wewe nakwambia njoo nikufanyie deliverance, usimalize hata wiki, maana unaweza hata ukafa.
Amen.
Mapepo mengi. Watu hapo umeota huko majini, huko maji mengi, bahari, sijui nini na nini na nini. Ni bora uote huko mlimani na umepanda umefika kileleni. Manake hapo utakuwa umeinuka na unashinda.
Amen.
Lakini ukiota mzee maji mengi ujue hizo wiki kadhaa lazima upate msala. Kwa sababu mapepo yanaishi baharini. Yasipokuuguza ugonjwa mzito, yasipokuletea kesi mbaya, hautoboi. Tangu miaka 2000 iliyopita ndio mapepo yalijibinafsisha yote baharini. Nguruwe wakafa, mapepo yakabaki mule kwa sababu ni roho. Sasa yamefanyaga kugawana tu. Mengine yanaelekea hivi makaburini, yanatulia pale. Mengine yanakaa tu baharini ufukweni. Mnapeleka peleka watu kuogelea, wanaogelea kidogo na nini na nini. Lakini baadaye unashangaa wanapata makesi kutoka humo humo. Ndio maana ukiona vipi, peleka swimming pool hizi ndogo ndogo, lipia gharama, waoge watoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuna mpango baadaye wa kuzuia watoto kwenda kuogelea. Kwa sababu unayemwandaa kuwa mke wa mtu hawezi kuanza kuonyesha viungo vyake ana miaka 20, atakuwa hana adabu. Mtaleta uzungu kanisani kwenye imani, haifai kabisa. Wacha niwachane tu kwenye hilo. Mtaniona tofauti sana. Unayemwandaa kawe mke wa mtu ashinde anaogelea, wanaume wapo kibao. Nyie mmechukua uzungu wakati nyie ni weusi wa kutosha. Na kueleza hii kitu tunarudi, maadili yamemomonyoka mengi sana.
Kabisa.
Yamemomonyoka mengi sana. Msije mkafikiri ni uzungu. Hii tulikuwa tunafanya tufahamu hazijafunguliwa. Utasema mtume anaongea kitu gani? Utanielewa mtoto wako ikifika wakati ndio utajua hana aibu na mwanaume yeyote, kwa sababu wameanza kumuona mdogo na yeye ameanza kuwaona wakiwa wadogo. Hana aibu na mtu yeyote. Tanyanyuka na huyu, ataenda na huyu, ataenda na huyu, ataenda na huyu. Hana aibu. Mwili wake hauna thamani tena. Sio rahisi kunielewa kwa sababu nyie mnaona kama nawavunjia ramani. Lakini kwenye Mungu tumwamini Mungu.
Amen.
Na kitu kama Yesu hakufanya si lazima sisi tufanye. Nini maana ya kuamini? Nini maana ya kugeuka?
Yes.
Utasema sisi ni wasomi, watoto lazima tuwape good time. Sawa. Ni sawa. Wape good time, lakini bado najua hata wewe pia huna pia bado maadili ya kuwalea vizuri. Mfano mimi nimeshafikia kuwa askofu leo, ni mtume, naongoza makanisa na watu kibao. Ninaenda kuingia kwenye maji na chupi na burudika mule, watoto wa Kirondo hao wanapita. Lazima muwe makini.
Kabisa.
Lazima tuangalie Mungu ni Mungu au unajua sijui Mungu anisaidie, labda ufahamu wangu.
Hey.
Mungu anisaidie. Kuna kiwango, kama si ya nyumbani kwako, kwenye fence ni bichi, nendeni tu. Nisiwauzi wakina Princess, wakina MC Jide na marafiki zenu, lakini anayeandaliwa aje akae kuwa mama wa watu, wanaume wapite, iwe adabu nyumbani. Ndugu, yani hapo lazima epimosha mnisamee. Serious. Kwa sababu umri huu asipokuwa na aibu kuvulia watu, umri upi atakuja kuwa na aibu? Wapendwa, Mungu alishahama Ulaya, ibado huku tunaye.
Amen. Amina.
Mimi nitaonekana mshamba basi.
Amina kubwa.
Na kwenye hili bora niwe mshamba tu.
Amen.
Mke wangu anajua tumeenda na watoto, naendaga nakaa kule najisomea Biblia yangu. Serious. Haya, tumeenda mimi na wewe swimming pool, umenipeleka. Unajua udhaifu wetu sisi wanaume. Nimekaa pale, baba tukae hapa, mbona unakaa mbali? Mimi nimejichukulia ka Biblia, nimejibanza kule. Pengine na mimi nataka kujinusuru katika hali fulani. Baba tukae hapa, mbona unakaa mbali? Unakuwa kama upendi na nini? Sawa. Lakini yanapita madada ya kila namna. Yana shepu za kila namna. Mengine hata yanakuzidi. Na mimi nawaona. Na wale wameshajileta pale ni kama sehemu ya matangazo.
Na usifikiri yule aliye kwenye swimming pool uchi mule anaweza akakataa mwanaume yeyote.
Kabisa.
Mzee Veda, kwenye ukweli tuwe wa kweli hata kama tusipouishi ukweli lakini tuuzungumze.
Kabisa. Kabisa.
Mama Veda tu hapa anayenipa baraka. Mpe Bwana makofi.
Amen. Kabisa.
Baharini, mkumbuke pointi yangu kwamba ndiko yanaishi mapepo, lakini yalitupwa siku ile, na tangu siku hiyo ndio nguruwe wakawa wabaya wa baadhi ya watu. Japo saa hii ukombozi tunaoendelea nao, kuna watu wengi wameanza kula kona, wamegundua ile nyama ya nguruwe ni tamu kuliko ya ng'ombe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna mabradha marafiki ambao tunakutana nao engo, unaambia vipi bwana? Kibaraka chacha weka mfukoni, mfuko wa nyuma. Anasema ndugu yangu tutumie tu, huu ni ulimwengu. Anambia asante, tunashiriki pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna brother mmoja alikuwa itikadi, lakini alikuwa na mashine za kusaga pale Mwanza Mkuyuni. Sasa kulikuwa kuna Mchaga mmoja alitoka Marangu, alikuwa anatengeneza pale Mwanza kona ya Bwiru kwa wenyeji pale Pasiasi, kama kona ya Bwiru alikuwa anatengeneza vijana. Jamaa alifungua sehemu ya kitimoto, walikuwa wanachinja wengi, wengine wanauzwa wabichi, wengine wanakaushwa na majiko fulani walikuwa wananing'inizwa, alafu ule moshi wa mvuke wa moto wa nini unaweka juu, wanaoka pale. Sasa yule mzee alikuwa ana double cabin lake mashineni kuhamisha mamipunga mahindi, yule singa singa hivi wale. Yule alikaa anakuja pale anapiga oni pipi barabarani, kijue kiko pale, anawaambia hivi, yani nyie washenzi nyinyi bado mko hapa hamjahama. Alafu anasogeza gari yake mbele anakata hivi, kumbe ameshawapa signal kwamba kule wampelekee kilo 3. Ana signal hapa. Anasogezaga ile gari yake double cabin, akifika pale anapunguza mwendo, anawafokea. Siku anataka kilo 2, anawaambia yani nyinyi, yani nahakikisha serikali inawahamisha hapo, washenzi sana nyinyi. Ana drive kwa mbele yake hivi kuna kona, anaenda anapaki, anazima gari, anatulia. Jamaa wanafika na kifuko, anawapa hela yao, anabwaga nguruwe. Haleluya.
Amen.
Tuko wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naenda pointi ya pili. Haleluya.
Amen.
Pointi ya pili kwenye Biblia, jinsi ambavyo Yesu alikuwa anashuhudia kesi zinazopita kwenye majina. Anaona kabisa wako pepo wachafu wamekaa kwenye jina. Unaona Mgerasi alimuuliza jina lako nani? Akasema mimi naitwa Regio. Akamwambia tena si mimi peke yangu, Region tuko wengi. Maana yake alipewa jina la mapepo wachafu. Lakini akaendelea Kristo. Ukiangalia mbele Yesu anaenda, alikutana na mtu mmoja. Amemaliza hii kesi ya huyu kijana. Kijana akakimbia mjini. Kijana alipokimbia mjini kurudi kidogo kwenye mitaa yake, yani alivyojigundua kwamba kumbe mimi nimefunguliwa, kijana akaenda akavua manguo machafu yaliyojaa damu, akavua nini, akachukua suruali yake kali, akapiga kiatu raba nini freshi, alafu kijana akaogaoga, akakimbia akarudi kwenye msafara wa Yesu kwamba sasa wamepita mtaa ule. Akaenda akajitokeza. Kijana akamwambia Yesu, akamwambia Bwana, mimi nakushukuru kwa kuniokomboa. Na sasa mimi sioni tena maisha mengine. Huku kijijini yote ni wazushi tu. Mimi naomba niambatane na wewe kwenye hii msafara. Nimeona una vijana kama mimi, wazuri kama mimi. Saa hii naomba nitembee. Achana na wewe unayefunguliwa unarudi kwenye mizigo ya ajabu. Yule Mgerasi alitaka ambatane na Yesu kihuduma. Yesu akamwambia hapana, wewe leo nakupa nafasi ya uinjilisti, urudi kule kijijini
Amen.
ukaanze kuwaeleza habari ya ufalme ukihubiri matendo makuu uliyoyashuhudia.
Hallelujah. Amen.
Sasa kuna mtu anakuja maskini wa kutupa, akiwekewa mikono akafanikiwa kidogo, ameanza kigenge chake mtaa wa pili na nini, anaanza kuwa haji ibadani. Wakati wenzio wakifunguliwa wanakomaa kumtumikia Mungu ili mapepo yasirudi.
Amen.
Jina. Wananchi wa ule mji wakaenda wanauliza, huyu kijana vipi? Huyu ni yupi? Mbona sio yule aliyekuwa ametushinda hapa kijijini? Sio yule aliyetushinda, tunamhudumia hawezekani. Imekuwaje? Wakamsogelea yule kijana. Wakauliza, bwana wewe ndio yule fulani? Akasema ndio mimi. Imekuwaje leo mzima? Akasema yuko mtu mmoja mwenye neema amepita hapa, Kristo amenifungua. Wakamwambia hatukutaki kwetu. Imagine. Badala wafurahi kijana wa mtaa amefunguliwa, wakamwambia hatukutaki kwenye mji wetu.
Say.
Kwa nini hatukutaki? Umekuwa mzima, umepona, hatukutaki. Atakusomea hapo.
Yes.
Unaona? Kijana anarudi sasa, Yesu ndo anamwambia, wewe bwana sikiliza, usiende kama ulivyoishi nao. Sasa hivi rudi kwa ushindi, nenda kahubiri injili, waambie kile ulichokiona. Yaani wewe hutakiwi kuwa na injili nyingi. Wewe unatakiwa tu kusema ulivyofunguliwa, watu wanaokolewa. Usifungue mistari mingi kibao. Hiyo mistari waachie walimu. Wewe tembea na injili moja tu, kwamba mimi nilikuwa kichaa, lakini leo nimeponywa na mapepo 2000 yamenitoka, yamekufia baharini.
Amen.
Ndio injili.
Amen.
Injili kubwa ni ushuhuda wako. Ndio maana tunaita nani ametendewa na Mungu kitu, lazima aje, ndio injili yake hiyo.
Amen.
Wewe umetendewa mwezi wa kwanza umekaa kwenye kiti, wa pili kwenye kiti, wa tatu kwenye kiti, ina maana hujaona dalili zozote. Huna cha kumtukuza Mungu ili aongeze pia nafasi nyingine. Unajua unapomshukuru Mungu anaongeza kibali juu yako na anaweka na ulinzi. Yesu akaachana na yule dogo, akamwambia basi wewe nenda kapige injili. Alafu Yesu akaendelea mbele. Ghafla mwendo mchache anakutana na mzee mmoja, mtu mzima, bosi, mwanasheria, anaitwa Jairo. Yule Jairo akamwambia Kristo, mimi Bwana sikiliza, nina binti yangu nyumbani amepagawa mapepo hivi na vile na nini. Yesu akamwambia, huyo binti yako yuko nyumbani kwako? Ndiyo. Akamwambia twende. Twende. Ishi ya mapepo na mengine yametoka hapa 2000 yamefia baharini. Twende. Wakati wanaenda, safari ilikuwa ni ya miujiza.
Hallelujah.
Safari ilikuwa ni ya baraka.
Amen.
Wakati wanaenda, wakakutana na dada mmoja aliyekuwa akitokwa damu miaka 12. Na yeye amechafukwa vibaya.
Hallelujah.
Waganga na matabibu, madaktari wamekula pesa zake. Yule dada akauvamia msafara. Ni story mnaijua, ni safari hiyo hiyo ya Mgerashi, ni safari hiyo hiyo ya yule Jairo, ni safari hiyo hiyo ya dada kudaka muujiza wa uponyaji njiani, kwa sababu upako ulikuwa umejaa ndani ya Kristo.
Amen.
Kuna watu wakifunguliwa hapa wataanza kutapika cheche kabla ya kuhakikisha fedha zinakuwepo, watakuwa na cha kusema.
Amen. Amina.
Wewe unapewa nafasi ya kuimba, unaanza kuangalia lipstiki za 400.
Amina.
Unapewa nafasi ya kuitwa kwenye madhabahu kutumika, kila saa unaangalia kagauni kako kafupi. Usisababishe tukatukana. Asiyemtumikia Mungu hafai. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Uzuri wako uonyeshe kwa Bwana. Napenda sana hawa mabinti wakina Precious nani nani na wengine wote, wakina Dorini na wakina nani, hawako nyuma kwenye kumtumikia Mungu.
Yes. Yes.
Nyinyi Eva, muache mapozi, mtumikieni Mungu. Nyinyi nani Lightness sijui Ashura. Nafasi ni hii. Ninayeongea hapa inaweza kuwa wewe unanizidi elimu, lakini mimi nakuzidi maisha kwa sababu nilimwamini Mungu.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Mimi huwezi kuniachisha kazi ukanifanyisha kazi siku ya Bwana. Nimeweka mipaka.
Yes.
Nafasi ya Mungu haina mwingiliano.
Amen.
Huwezi kunichukua kienyeji siku ya Alhamisi, siku yangu ya kumwabudu Mungu na wateule wenzangu. Kitabu cha Mwanzo, nimalize sura ya 41, tutasafiri mstari wa 42, 43, 44 na 45. Twende sura ya 41. Twende 45, 46, 47, 48, 49.
Yes.
Nataka tuone jinsi ambavyo Farao anampa Yusufu jina la utajiri ili amiliki mali, asiitwe Yusufu.
Hallelujah.
Yusufu ni jina la baraka, lakini jina la kuendesha miradi ya nchi lazima liwe jingine.
Amen.
Sasa wewe usije ukakomaa na jina lako ulilosomea uanze kuingia nalo Kariakoo. Acha watu wakuite jina jingine, bosi wakuite jina jingine, kipeme wakuite jina jingine. Linalokuja na mali ni jina jingine. Sio siku zote wamekomaa jina walilokuita unaosha vyombo, Yaeli, umekomaa na hilo.
Amen.
Twende kazi mwana kwetu.
Farao akamuita Yusufu
Farao akamuita Yusufu Safenati Panea,
Safenat Panea, akamwoza Asenati
alafu akamuoza binti naye akamuita Asenati, binti wa mchungaji mmoja anaitwa Potiferi.
binti Potiferi, Potifera, kuhani wa Oni,
Ndiyo, alikuwa ni mchungaji wa Oni, kuwa mke wa Yusufu.
kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huku na huko.
Akaenda kule, yani Yusufu akaanza mizunguko. Kila leo amepanda ndege hii, ameenda Cairo, ametoka Cairo amerudi hivi Iraki, amepita Iraki.
Hallelujah.
Yani kijana wa Kiisraeli akaanza kutamba na madege makubwa ya Cairo Misri, lakini jina limebadilika.
Amen.
Akishuka pale airport, visa yake hapiti kwa wale wanaopangana, anaingia VIP akiwa anaitwa nani?
Amen.
Safenati Panea.
Safenat anaitwa nani? Yes.
Anaitwa nani? Wewe unakuwa fala mwanangu, umetoka Usambani hujaelewa mipango ya hapa mjini.
Anaitwa Safenat Panea. Yes. Ndio. Anaitwa Safenat Panea.
Sasa je?
Yes.
Hao wanaokosea kosea majina, yani ndio hawajafunguliwa mlango wa kutoka. Amesikia habari ya airport, amevurugwa akili.
Kabisa, kabisa.
Nasema nyinyi wote hapa majina yatabadilika.
Amen. Amina.
Rudia pale mstari wa 45.
Farao akamuita Yusufu Safenat Panea, akamwoza Asenati.
Farao akamuita Yusufu Safenati Panea, alafu akatafuta mtoto mzuri wa Kiarabu mwenye shepu nzuri anayewavuruga watu, lakini mtoto wa mchungaji.
Hallelujah.
Alafu akamwambia huyu naye sasa simuiti jina la wazazi wake, namuita jina jingine, huyu binti niwaozeshe.
Binti.
Mfalme anakuja kwenye mji wako kumtaka binti yako asiye wa dini za hao. Anajua Yusufu ametoka Israeli, ni Mkristo.
Hallelujah.
Mfalme ni Islamiki. Alafu anajua kuna mchungaji mmoja anapiga pigaga kelele hapa, anahubiri watu, lakini na yeye ana mtoto mzuri, hao wanaweza kuishi pamoja.
Hallelujah.
Mfalme, rais wa nchi, anabisha hodi kwako Meresiana, mfalme. Alafu anasema binti yako aolewe na waziri mkuu, na huyu waziri ni kabila lenu. Ni raha iliyoje!
Kabisa.
Umeshamaliza ndara mjini na familia yako, mnagonga gonga, we mwenyewe unapita hivi na nini, ueleweki. Mkurugenzi, rudi hapa nikuone kwa karibu, kwa sababu napenda ufuatiliaji wako. Ninataka nikueleze kuna zari Mungu akianza kukubadilisha majina na kueleza kama ni majina ya ufahari utamiliki.
Yes. Amen. Amina kubwa.
Na mimi nataka nianze kuwatungia majina hapa.
Yes.
Mtembee na majina ya kinabii. Yaani ukienda TRA unaandika la kuzaliwa la kwanza, la pili ni jina la kinabii litakalofanya ushike pesa zikae.
Amen.
Rudia kale ka mstari ka 45.
Farao akamwita Yusufu Safenat Panea.
Ndiyo. Safenati Panea halijulikani Israeli. Halijulikani Israeli. Halafu
Akamwita Safenat Panea. Akamwoza Asenati.
alikuwa na miaka 30 tu Yusufu. Yaani ameona kabisa huyu ili atakaye na haya majukumu lazima nimuozeshe. Maana Misri kuna mabinti wazuri. Nataka niwaambie wapendwa, Afrika hakuna watoto wa kike wazuri kama Waarabu. Afrika hii. Ukiingia mabara yale ya juu Amerika kule ni wa Venezuela. Ndio wameumbika, wana sura utafikiri malaika. Ukicheki miondoko yao. Achana na wewe ambaye ukienda mbele utafikiri unarudi nyuma. Umechangamka eti.
Eti umechangamka unatishia watu unakataa na hela zao. Unajua wewe unachekesha, sema amina.
Amen.
Wewe unachekesha sana.
Amen.
Kuna Wanyarwanda, kuna wa Venezuela, wa Misri. Akamwambia wewe sasa, ili usiwe na macho au akakuchanganya, ukae ikulu ufanye mpango mizuri na uzunguke nchi nzima ukionyesha mambo mazuri, lazima nikuozeshe. Akaenda akamposea yeye. Kuletwa hivi yule mtoto Yusufu akasema kweli huyu ni wa kwetu. Akaambiwa acha na jina alilopewa na baba yake, mimi nimelibadilisha, huyu naye nimempa jina hili, wewe utakuwa na jina hili alafu utatawala nchi hii. Akamweka kuwa namba 2 kwenye taifa. Yusufu alikuwa gerezani kule, alikuwa ametuhumiwa kwa kubaka. Na pengine mkuu alisikia kisa gani huyu kilimweka dua nani gerezani, akaambiwa huyu, hawakusema alisingiziwa kubaka, walisema huyu alikuwa na kesi ya ubakaji. Kusingiziwa ni ufafanuzi wa kimahakama, lakini huyu linapowakilishwa jambo wanasema kesi yake ilikuwa ni kesi ya ubakaji namba mia kadha wa kadha. Kesi ya Yusufu ni kesi ya ubakaji. Alipogundua ni kesi ya ubakaji, hajataka ufafanuzi, yeye katumia mamlaka kumtoa gerezani. Akafika akasema hapana, kwa mamlaka ninayoenda kumpa ili asiwe na masingizio, asimsingizie vitu vya ajabu, na mimi sijui amebaka kweli hajabaka sielewi, lakini nampa cheo. Sasa kabla ya cheo hiki nimuozeshe mke ili asije kutuhumiwa tena akiwa kwenye mamlaka.
Amen.
Akiwa kwenye madaraka asituhumiwe. Ndio maana sisi tukitaka kukuheshimisha hapa tunakwambia utafute mtu mwenzio muoe, ili usije ukakumbana na kesi za kukuchafua kila siku. Wanaweza wakakuta unamfanyia counseling binti wakasema tayari umeanguka naye. Kuepusha matuhuma hayo. Ndio unaona sasa leo hawa wakina Gabriel lazima wapate wenzao, wakina Zakaria lazima wapate wenzao.
Amen.
Muda ukifika, lazima wakina Moses Mgweno hawa lazima kila mmoja aanze kuwa na future ya kuwa na mwenzake ili aaminike.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nyakati anasemaje? Apataye mke amepata kibali mbele za nani?
Kitu chema
Mbele za Mungu wake.
mbele za Bwana.
Kuaminika. Huwezi kuja hapa unataka mkopo wa milioni 50 uko mwenyewe mwenyewe tu. Ukitupotea tutaziokotea wapi? Na unaweza ukaamka usiku umebadilisha nia, hauna mwenzio wa kushauriana naye. Una save pesa zetu, umelala mbele. Ndio maana benki ikitaka kwanza uingie mkopo inatembelea mali zako na shughuli zako, kwa sababu pia usije ukachukua mkopo wa kula hela ya kula tu, umekosa hela ukachukua mkopo, hautaurudisha. Wanakuja kuangalia kipi kinachorani na mahusiano yako, yako mahusiano na benki ngapi. Hata kama ni benki moja umeingiza mara ngapi kwa wiki na kutoa, hicho ndo kinakupa mkopo. Uchukui tu ukapendeze ununue suruali ya fashion, hapana, wewe utaonekana hufai. Yusufu anaozeshwa huyu binti ili akae kama waziri, na Yusufu alivyopewa yule binti akatulia.
Amen.
Akatulia, jumlisha tabia yake ya utulivu, akatulia zaidi.
Amen.
Yusufu akasema, jamani, huyu Farao huyu ndo analaumiwaga huyu miaka yote, mbona huyu baba ni mzuri sana. Yaani unajua Yusufu angekutana na Musa wangepigana wakauana. Musa aseme huyu alitufungia kwetu miaka 400 kwa mateso. Yusufu anasema mimi amenipa cheo na amenipa na mke. Ndio maana siku ile niliwaambia hivi, adui wako sio adui wa wengine.
Amen.
Kwa wengine analipa pango, wengine anawalipia matibabu wasife, lakini kwako kaja na bunduki. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Adui yako awe wa kwako tu, usitulazimishe na sisi tumchukie.
Yes.
Wengine bado tunaishi kutegemea hii neema. Sisi adui yako awe rafiki yetu, ili akija kwetu tumwambie aondoe ule uadui kwako pia, muwe marafiki.
Amen.
Anachokileta kwetu kije na kwako, asikuue.
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Safenati Panea ni jina la utajiri.
Panea.
Halafu ukiona hapo mbele nimesema tutasoma mistari minne mingine ziada, utafurahi hapo, hasa wewe ambaye umekaa Warabuni utafurahi.
Yes. Amen.
Utafurahi.
Tuendelee hapo mbele yake.
Mstari wa 46.
Kwanza kwa yule akamuozesha yule binti, na yule binti naye akapewa jina.
Yes.
Ili wafanane. Umenielewa?
Amen.
Yani si huku mnasikia kwamba unapewa wa kufanana naye, si ndio?
Naye. Amen.
Unapewa wa kufanana naye. Ili wote muwe smart.
Yes.
Sio mmoja awe smart, mwingine awe kiburuda. Wote muwe smart, mkifanana akili mnapanga mipango inayopangika. Ndio maana pia kwenye haya mambo ya mahusiano kuwa pamoja mnatakiwa msikosee. Hata kama kuna wenzetu walikosea, sisi tulikosea, nyie msikosee.
Amen.
Mnaokuja juu mpewe wa kufanana naye.
Now.
Farao kamwangalia huyu binti wa mchungaji, aligundua kwa Yusufu pana imani ya kumcha Mungu.
Amen.
Sasa hapa kijijini kwangu au mjini kwangu, jijini kwangu, nani mwingine mwenye roho ya kumcha Mungu? Ndo akaamua sasa amkamate nani? Yule binti wa kuhani, amfiksi kwa Yusufu.
Yes.
Twende kazi.
Akamwoza Asenati binti Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao.
Alikuwa mwenye miaka 30 alipokwenda kusimama mbele ya Rais Farao.
Yes. Mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri.
Asante.
Ikawa katika miaka ile saba ya shibe.
Sasa nikuulize swali, akapita katika nchi yote ya Misri. Alikuwa anapitaje? Alikuwa anapitaje? Kwa kibali cha nani? Kwa kazi gani? Hujua ameshabebeshwa majukumu ya nchi. Sio Yusufu yule tena. Alikuwa ni Yusufu kwenye neema ya kuzaliwa na nyota alizoziona na mwezi aliyouona na nini alichoona, tayari ile ilikuwa ni unabii tu, vitu alivyoviona katika ile Mwanzo 39.
Yes.
Alivyoviona ulikuwa ni unabii. Baraka zilizotoka kwa Yakobo alikuwa ameona. Yakobo kumvika kanzu mpya, ndugu zake wakataka kumuua, Mungu amemweka kwenda mbele. Bado jina hilo hilo ya Yusufu katoka nalo kwenye maafa kule, kunusurika kufa. Jina hilo hilo la Yusufu kaingia nalo kwa Potifa, amenusurika kusingiziwa na yule mama, kubaka, kukimbia, kuacha shati. Ni jina hilo hilo la Yusufu ameingia nalo gerezani, jina hilo hilo amepigwa namba hiyo kifungo cha miaka, kavaa uniform ya gereza, jina hilo hilo la Yusufu anaingia kwenda ikulu. Farao anamwambia, tangu sasa we sio Yusufu, utaitwa Safenati Panea.
Hallelujah. Amen.
Mimi sijui kama Yakobo alikuwa na uadui na Farao, ila Musa ndo alikuwa na uadui na Farao, sio Yakobo. Ni Walawi wale wale, ni Walawi wale wale. Huyu alikuwa na uadui naye, hawa hawakuwa na uadui. Safenati Panea ndio jina utakalokaa nalo kwenye mamlaka.
Yes. Amen.
Una jina gani leo ambalo umeliandaa mwenyewe hata sirini la kukaa nalo kwenye maisha? Umekomaa na hilo hilo uliopewa na bibi yako, utatoboa? Umekomaa na hilo hilo. Kitovu chako kilikatwa akachukua bibi yako, kimenuiwa nuiwa maneno. Leo unaanza kukosa nguvu za kiume una miaka 20. Kwa sababu ulipewa jina la babu yako akiwa hatua za mwisho. Unapozungumzia habari ya jina lazima tuwe waangalifu.
Amen.
Kuna kitu kinatakiwa kibadilike. Unazeeka, huna maisha. Mpaka leo huna uhakika utakuwa wapi, utajenga wapi. Huna uhakika. Wanakuja vijana wadogo tu wanainua majumba. Wewe upo tu, unaishi kwa uwenyeji. Unatuambia tuliingia hapa mwaka 50. Mwaka 50 hauna hata eka moja. Unatuhadisia eti hiyo Ubungo kote kulikuwa kunapita fisi na simba, eti wewe ulikuwepo. Una nini leo? Umetuletea jiografia sisi. Tumetoka mikoani Mwanza, tumetoka wapi? Tumevamia humo mote Bagamoyo, tumevamia wapi picha ndege kote huko. Wewe unatuambia kwamba kulikuwa kuna simba mto sijui mto nani, Rung'ombe sijui mto nini.
Tongo.
Yaani lazima uelewe kwamba kuna neema ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake.
Amen. Yeah.
Inawezekana haya maumivu si akili zako, ni jina. Ni jina. Leo hata ukiambiwa urudi kijijini kwako, Ulikozaliwa unakuta na kule huna msingi wowote uliowaacha wana miji.
Kabisa.
Ulikokimbilia wewe unakotafutia maisha zaidi ya miaka 40 hauna hata pia nyumba. Ni maumivu ya namna gani kama imani isipotufunulia haya? Na kuna watu wanajivunia baba yetu, baba yetu, na wengine wanasifia. Yaani lazima tusikubali hizi mistake, lazima tufanye research. Tukimuomba Mungu tujue cha kusema.
Amen.
Pengine leo wewe unaombea hiki wakati cha msingi ni kile.
Kabisa.
Unapiga magoti masaa yote, unalia, unameka na makamasi, unafutia zulia la madhabahu, lakini hiyo haimtishi Mungu. Anachoangalia ni uchaji wako umekaa kiwango gani. Haya machozi baadaye kumbe ni ya uchungu tu, kwa sababu kuna huduma umezikosa jana. Sisi tunafikiri uko uweponi mwa Bwana. Tunafikiri umevaa mbubujiko leo umeguswa, kumbe umelala njaa. Mpe Bwana makofi.
Amen. Amen.
Tuendelee pale mstari unaofuata wa 7.
Amen. Mstari wa 47.
Wa 47.
Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi.
Nchi ikazaa kwa wingi. Ilikuwa ina dhiki kuu. Kitendo cha kupewa jina na akawekwa kwenye mamlaka, kile kibali cha kuzaliwa na lile jina lililobadilika. Angeingia na jina la Yusufu, angeendelea tu kuwa wa kawaida, lakini jina alilopewa na Farao lilikuwa ni jina ambalo limesomwa kwenye nyota za Yusufu.
Hallelujah.
Wakati mwingine huyu unayemuona ni adui ndo anayeweza kusababisha jambo zuri kwako. Sahi anakuudhi, lakini kumbe ndo anakutia pressure ufanye mambo makubwa, achanganyikiwe adui yako.
Amen. Amen.
Nilikuwa nakerwa sana na mwenye nyumba wangu fulani, tukiwa na mke wangu pale Kiborombo. Akija hivi haji kunidai, yani kodi imefika na imepitiliza. Alafu mimi mwenyewe nalala na pressure mpaka huyu mama tunalala mzungu wa 4. Kwa sababu ukiwa na matatizo mwanaume kuna vitu haviingii akilini. Alafu ile mama ni wa Kiswahili, anakuja baadaye afikie kwangu, anaanzia nyumba ile anawasalimia. Kwa sababu anamjua ni mwenye nyumba. Anaenda nyumba ya pili, anazunguka nyumba mpaka 3 ndo aje getini kwangu ambako ndo nyumba yake ya 4. Na wote wala anawaambia, nimekuja hapa kumuona mtumishi, nimekuja kufuata pango la nyumba.